Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo The Football, ikiwa ni msimu wa pili. Katika sehemu ya pili tulikuwa tumeishia pale ambapo Peniel alikuwa ametoka nyumbani kwa Anderson, akiwa njiani akatafuta namba fulani vya amepiga. Donald, embu andaa ndege haraka sana na safari ya ghafla kuelekea Tanzania. Dada usa, tayari nitakuwa niko hapo, akasema Peniel. Sawa mama, ndege iko tayari muda wote na nitakachokifanya hapa ni kujaza tu mafuta ya kutosha kwa safari hiyo ndefu, akasema Donald. Alifika nyumbani kwake na kwa haraka kama amepakia baadhi ya vitu vyake vichache, akawachukua mwanae na mwangalizi wake wakaondoka kuelekea uwanja wa ndege. Hakutaka hata kuongozana na mlinzi yoyote ule. Ndege yake binafsi ilikuwa tayari, wakapanda na safari kuelekea Tanzania ikaanza. Narudi tena Tanzania. Anderson shetani mkubwa, naamini atakuwa amekufa na nimpiga sehemu mbaya sana. Najilaumu sana kumwacha Mateo, mwanaume aliyenipenda kwa dhati. Aliyatoa maisha yake kwangu. Lazima nifanye kila niwezalo kuweza kurudisha tena penzi letu kwa naamini kabisa bado sijachelewa. Mimi ndiye ambaye nilikuwa nimemkosea kwa tamaa zangu tu, lakini hakuwahi kabisa kunikosea hata mara moja. Yeye ni chanzo cha huu utajiri wangu na ndiye aliyenitoa mdomoni mwa mamba na kuyabadili maisha yangu. Simjulishi kama ninakwenda Tanzania, nitamjulisha nikifika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, akawaza Peniela. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu hiyo ya pili. Mtunzi wa simulizi ni Patrick CK na simuliwa kwako nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix na kupitia ndani ya S Mix app huko ambako unapata simulizi zetu mwanzo mpaka mwisho bila kusubiri. Pia kupitia WhatsApp nambari yetu 0677 062 012. Endelea kubaki na mimi kujua nini kilijili katika sehemu ya tatu msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo The Football. Unaambiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Vivian Matope alisimamisha shughuli zake kwa muda baada ya kutaarifiwa kwamba Rais wa Korea Kaskazini Kim Yong-ho alikuwa katika laini ya simu kwa ajili ya mazungumzo ya ana kwa ana kupitia runinga. Dr. Vivian akiwa ameongozana na Dr. Robert Mwainamela, waziri wa mambo ya nje wa Tanzania, wakaingia katika chumba cha mazungumzo ya moja kwa moja kwa kutumia runinga, na bila kupoteza muda Dr. Vivian akaanzisha mazungumzo. Mheshimiwa Rais Kim, habari yako? Nzuri kabisa, Dr. Vivian, habari ya Tanzania? Huko ema kabisa. Nimeambiwa kwamba huko kwenye laini nikaacha shughuli zangu kuja kusikiliza hapa, akasema Dr. Vivian. Dr. Vivian, nimekupigia simu ili kukupa taarifa za kile kinachoendelea kuhusiana na ule mpango wetu wa mashirikiano. Muda mfupi uliopita kimalizika kikao kati yangu mimi na waziri wangu, na katika kikao hicho tumejadili jambo hili hapa kwa upana wake na tumeazimia kwamba itatumwa timu ya watu 57 kuja Tanzania wakiwa ni wataalamu katika nyanja mbalimbali. Watakuja Tanzania kukutana na wenzao na kisha kwa pamoja watajadili namna bora ya kuweza kufanya mashirikiano haya yawe ni yenye tija kwa nchi zote mbili. Naamini kwamba ujumbe huo utakao tumeutuma utapata ushirikiano mkubwa kutoka kwa watu wako utakao kuwa umewaandaa kwa ajili ya shughuli hii ili kuharakisha swala hili liende haraka sana. Hakuna kuchelewa katika swala lenye maslahi makubwa sana kama hili, akasema Kim. Nakushukuru kwa taarifa hiyo nzuri Mheshimiwa Rais Kim. Napenda kwa mara nyingine tena kukuhakikishia kwamba mimi na serikali tunayo nia ya dhati kabisa ya kufanya mashirikiano na serikali yako ya Korea Kaskazini, na tayari tumekwisha waandaa watu wetu kwa ajili ya jambo hilo. Ujumbe wako utakapofika utapokelewa vizuri na kupewa ushirikiano mkubwa, kwani ni dhamira yangu hata mimi pia kuona swala hili likiwa linakwenda haraka haraka na mashirikiano haya yanaanzishwa, akasema Dr. Vivian. Kwa kuongezea hapo Dr. Vivian akasema Kim, hivi sasa kuna kelele nyingi sana zinapigwa na vitisho kutolewa kutoka kwa yale mataifa mahasimu wetu, na hii yote ikiwa na lengo moja tu la kuhakikisha kwamba mashirikiano yetu hayafanikiwi. Marekani na washirika wake ndio ambao wanaoongoza harakati hizo za kuhakikisha kwamba hatushirikiani. Wanafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba mpango haufanikiwi, na kwamba tafadhali usegeze msimamo wako hata kidogo. Hii ni vita, na ili kupata ushindi lazima maadui zetu watumie kila mbinu wanayoweza. Watatumia maneno na vitisho, wakishindwa watatumia vikwazo vya kiuchumi. Wanafahamu kwamba Tanzania bado ni taifa maskini na inategemea misaada kutoka katika mataifa wafadhili. Kwa hiyo wakiweka vikwazo vya kiuchumi, nchi itayumba na hivyo kukubaliana na matakwa yao. Wakishindwa hapo katika vikwazo vya kiuchumi, watatumia mbinu ya kuweza kuwavuruga kama nchi. Wanaweza wakaleta mivutano na migogoro ndani ya nchi ili tu kwamba mvurugane na mshindwe kuelewana, na mkishindwa pia katika hilo, watatumia mbinu ya kuweza kukuondoa madarakani Hapa wanaweza hata kukuua na wanaweza kutumia hata watu wako mwenyewe. Ninakueleza hayo Dr. Vivian ili uweze kujiandaa, kwani Marekani nafahamu vyema ni nchi yenye kutumia kila aina ya mbinu kufanikisha kupata kile unachokitaka. Hatakubali kabisa kushindwa katika hili, hivyo jiandae kwa misukosuko mikubwa, lakini usihofu, sisi tuko pamoja na wewe na tutasimama na wewe katika kila hatua. Tanzania ni nchi tajiri kwa rasilimali na ndio maana nchi nyingi kubwa wanaelekeza macho yao huko. Hivyo swala hili sio swala dogo. Nalifahamu hilo Kim, na ni tayari nimekwisha jiandaa kukabiliana nalo kwa namna yoyote ile, hivyo hata usiwe na wasiwasi. Pale nitakapokuwa nimeshindwa nitakuomba msaada. Nazifahamu mbinu zao zote chafu na tutazikabili, akasema Dr. Vivian. Kitu kingine cha muhimu, akasema Kim, kuanzia sasa hivi usimwamini mtu yeyote. Punguza idadi ya watu wale ambao unaoamini na unaoeleza mipango ya siri zako. Marekani wana tabia kuweza kuwatumia watu wa karibu kuweza kuangamiza. Watu unaowaamini leo wanaweza kugeuka kesho. Niko makini sana na hilo swala Kim, na tayari nimekwisha anza kulifanyia kazi, akasema Dr. Vivian. Vizuri sana. Swala jingine ambalo nimelijadili na waziri wangu na ni kuhusiana na ombi lako la kujengea kinu cha nyuklia kwa ajili ya kuzalisha nishati ya umeme. Katika ujumbe nitakao nimeutuma nchini Tanzania, watakapo pia wataalamu wa nyuklia ambao watakuja kufanya utafiti namna ya kuweza kujenga kinu hicho na kutoa mapendekezo yao kabla ujenzi kuanza. Nimezungumza pia na rais wa China na kwa pamoja tumekubaliana kwamba tutashirikiana katika ujenzi wa kinu hicho. Mheshimiwa Rais, ninaiona picha ya Tanzania mpya kabisa miaka michache ijayo. Litakuwa ni taifa kubwa lenye nguvu kiuchumi na kijeshi pia barani Afrika. Kitu kikubwa cha msingi, usikate tamaa, tuendelee kupambana hadi tuhakikishe kwamba tunaweka sahihi mashirikiano haya. Kwa sasa hivi tuwape nafasi wataalamu wetu wafanye maandalizi na kuahidi ulinzi mkubwa kwa nchi yako dhidi ya taifa lote litakalokuwa limetishia amani ya Tanzania, akasema Kim Hun-yu. Wakati mazungumzo kati ya Rais wa Tanzania Dr. Vivian na Rais Kim Hon-yu wa Korea Kaskazini yakiendelea, Teresa aliwasili Ikulu na moja kwa moja kaelekea ofisini kwake. Teresa, umerejea? Tausi alishangaa sana kwani walikushagana. Ndio Tausi, nimerejea tena, kuna kazi ambayo nimekumbuka sikuwa nimeikamilisha, ni ya muhimu sana, akasema Teresa. Rais aliniambia kwamba kuna kazi ambayo unaifanya nje ya ofisi. Ni kazi gani ambayo unaifanya huko? Tausi akauliza na Teresa akatabasamu. Ah, kuna jambo tu la kifamilia nalishughulikia na ndio maana nikawa nimeomba likizo fupi. Unaendeleaje na kazi hapa? Ah, naendelea vyema japokuwa sijapata ushirikiano mzuri kutoka kwa wafanyakazi wa hapa. Kila mmoja yuko na kazi zake tu na hakuna ambaye ananijali, nakosa hata mtu wa kuweza kumuuliza kitu chochote kile. Mpaka sasa hivi sielewi kazi yangu ni ipi yani. Natamani hata nimuulize rais, lakini amekuwa na shughuli nyingi sana leo, hata kumuona pia imekuwa ni ngumu sana. Usijali Tausi. Hapa Ikulu ni sehemu yenye pilikapilika nyingi sana, kwa hiyo kila mmoja yupo katika kufanikisha jukumu lake. Lakini mimi niko hapa, kama kuna chochote kile ambacho nahitaji nikusaidie basi nitakusaidia. Anashukuru sana Teresa na nimefurahi kwamba umekuja. Kuna jambo nitaomba unisaidie. Mimi ni mtaalamu wa mawasiliano, japo nina shahada ya mahusiano ya kimataifa, lakini napendelea zaidi kufanya kazi katika sehemu ya mawasiliano. Naomba basi unisaidie kuongea na dada yako ili aweze kunipangia niende huko katika kitengo cha mawasiliano. Unaweza kunisaidia kwa hilo tafadhali? Au usihofu Tausi, nitakusaidia. Nitazungumza na dada na atanisikia. Hilo ni swala dogo sana kwangu. Nikimueleza dada atalifanyia kazi haraka sana. Asante Teresa, nitashukuru sana kama ukinisaidia kwa hilo, akasema Tausi. Na baada ya muda Teresa akauliza, vipi maisha hapa Tanzania unaonaje? Ah, maisha hapa Tanzania ni mazuri, ila tatizo ni foleni ndefu sana, hasa nyakati za asubuhi. Ni changamoto kubwa sana kuwahi kazini kwa foleni ndefu namna ile. Hapa Dar es Salaam unaishi wapi Tausi? Nilikuwa naishi na mama, lakini kwa sasa hivi nimehama kule shambani kwake na nimehamia Dar es Salaam ili nipate urahisi wa kuweza kuja kazini. Hapa Dar es Salaam naishi wapi? Teresa kauliza tena. Naishi Mji Mweupe. Oh, ni sehemu nzuri sana. Ule ni mji mpya na umejengwa hivi karibuni na ni sehemu ambako wanaishi watu wenye uwezo mkubwa sana kifedha. Ulipewa jina la Mji Mweupe kutokana na majengo yake karibu yote ya kupakwa rangi nyeupe. Ninakwenda kule mara kwa mara, ninao marafiki zangu wawili wanaishi kule, akasema Teresa. Ya, ni pazuri sana, hata mimi nimependa. Nikiwa niko kule najiona kama niko Marekani. Ni mji uliojengwa kimataifa, akasema Tausi. Unaishi nyumba gani pale ili siku moja nije nikuchukue nikutembeze katika jiji la Dar es Salaam ufurahie uzuri wake? Bado sijafahamu vyema mitaa, ila nyumba ninayoishi ni nambari 402 Block C, iko nyuma ya kanisa Katoliki. Oh, vizuri. Nitakuja basi kukutembelea mwisho wa wiki.
Unaishi mwenyewe au tayari umekwisha pata mwenza? Akauliza Teresa, na Tausi akacheka kicheko kikubwa sana. Sina mwenza, naishi mwenyewe bana. Na vipi wewe, umekwisha olewa? Hapana bado. Mambo ya kimahusiano hayakwenda vizuri, hivyo bado mimi niko mwenyewe tu. Ah, vipi rais anaolewa lini? Nilisikia mama akimuuliza swala la ndoa yake. Alikuwa na mpango wa kufunga ndoa lakini mambo yamevurugika na ndoa imeota mbawa. Nini kilitokea? Hakuna mgogoro ulitokea tu kati yake na mpenzi wake huko, ikabidi swala la ndoa lisitishwe kwanza. Maskini. Nini hasa kilitokea? Ni mambo ya kawaida tu ya mapenzi. Mpenzi wake ni Mtanzania? Hapana, sio Mtanzania, ni Marekani. Hawakuwa wakiishi pamoja? Hapana. Bado hawakuwa wakiishi pamoja. Tuachane kabisa nayo mambo, twende nikakuonyesha sehemu mbalimbali za hapa Ikulu na kukutambulisha kwa watu wa kufahamu. Naomba vile vile unipe namba yako ya simu ili tuwe na mawasiliano ya mara kwa mara, ili hata pale utakapokuwa umehitaji msaada wakati nikiwa sipo, iwe rahisi kuweza kuwasiliana na kusaidia. Kwa sasa hivi sina simu, nimeambiwa hadi nisajili laini. Nitakujulisha nitakapokuwa nimepata laini ya simu, akasema Tausi. Teresa akamwomba Tausi amsubiri kwa muda mchache aende maliwatoni. Akafungua mlango na kumwandikia Matayo ujumbe. Tausi anakaa Mji Mweupe, nyumba nambari 402 Kitarusi. Nyumba anayoishi iko nyuma ya kanisa Katoliki. Anaishi mwenyewe na hana simu. Baada ya kutuma ujumbe ule, akatoka akamchukua Tausi na kuanza kumzungusha sehemu mbalimbali za Ikulu. Dr. Vivian akamaliza mazungumzo na Rais Kim Hun-yu wa Korea Kaskazini na kutoka katika kile chumba cha mazungumzo, na akajulishwa kwamba balozi wa Marekani Abraham Craig alikuwa amefika. Akampa maelekezo Dr. Robert, halafu akaelekea ofisini kwake na balozi Abraham akakaribishwa. Mheshimiwa Balozi Abraham, karibu sana. Asante sana mheshimiwa. Habari za toka jana? Nzuri tu Mheshimiwa Rais, nimepata ujumbe wako hivyo nimeitika wito wako ambao ulikuwa umenitaka nifike kukuona, naamini kwamba kuna taarifa nzuri. Balozi, nimekuitia masuala mawili. Kwa kuwa leo nina mambo mengi nitaongea kwa ufupi sana. Jambo la kwanza ni kuhusiana na ile swala la Nathan. Akanyamaza kidogo alafu akaendelea. Tayari nimeshatoa maelekezo kwa vyombo vyangu vya uchunguzi na vinaendelea kulifanyia kazi swala hilo, ila mpaka sasa hivi bado sijapata mrejesho kutoka kwao. Naamini kwamba pindi watakapokuwa wamekamilisha kazi niliyokuwa nimewatuma, watanipa taarifa na mimi nitakujulisha nini ambacho wamekipata. Swala la pili ni kuhusiana na ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Nimepata taarifa kutoka kwa waziri wangu wa mambo ya nje kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani atafika hapa nchini baadaye leo kwa ajili ya ziara fupi. Nini hasa ambacho kinamleta Tanzania? Akauliza Dr. Vivian. Mheshimiwa Rais, tukianzia na hilo swala la pili, ni kweli waziri wa mambo ya nje wa Marekani anakuja Tanzania. Alikuwa na ziara ya kwenda Rwanda, lakini kutokana na mambo yanayokuwa yanaendelea hivi sasa kati ya Tanzania na Marekani, amelazimika kuweza kuahirisha ziara yake ya Rwanda na kuja hapa Tanzania. Akiwa hapa atafanya mazungumzo na waziri mwenzake wa mambo ya nje wa Tanzania, alafu atakutana na Marekani walioko hapa nchini. Kufuatia mvutano unaoendelea hivi sasa, watu wetu walioko hapa Tanzania wameingiwa na hofu kubwa sana. Kwa hiyo anakuja kuwatuliza wa Marekani na kuwataka wawe watulivu wakati swala hili likiwa linaendelea kufanyiwa ufumbuzi. Kabla hajaondoka hapa nchini, atakuja kukuona na atakuwa na mazungumzo na wewe. Lengo ni kutafuta mwafaka wa hili swala linaloendelea kufukuta hivi sasa, akasema Abraham na kunyamaza kidogo, alafu akaendelea. Tukirejea katika swala la kwanza kuhusiana na Nathan na shughuli wa jitihada ambazo umeshazifanya za kuanza kuchunguza na kutafuta mahala aliko, lakini naombi moja ili na sisi tuwe na imani kwamba Tanzania inafanya juhudi kubwa katika kumtafuta mtu wetu, nahitaji na sisi pia tuweze kushirikishwa katika uchunguzi huo. Naomba walau kuwe na watu wetu wawili watakao wameambatana na timu hiyo ya uchunguzi, na vile vile na mimi pia nataka niwe nikipewa taarifa za namna uchunguzi huo utakavyokuwa unaendelea na kila hatua itakayokuwa inafanyika. Ukifanya hivyo Mheshimiwa Rais, utafanya na sisi tuwe na imani kwamba kuna kazi kubwa inafanyika ya kumtafuta Nathan, akasema Balozi Abraham. Dr. Vivian akatabasamu na kusema, Mheshimiwa Balozi, hilo ulilokuwa unalitaka ni jambo lisilowezekana. Tayari nimekwisha kabidhi jukumu hili kwa vyombo husika na vinaendelea kufanyia uchunguzi. Kwa hiyo wewe na watu wako mtasubiri hadi vyombo vyangu vikamilishe kazi niliyokuwa nimewapa, kwani hata mimi nikiwapa kazi waga si waingili katika kutekeleza majukumu yao ya kitaalamu, akasema Dr. Vivian. Mheshimiwa Rais, nikuelekeza jana kwamba swala hili tunalipa umuhimu mkubwa sana, na kila mara nimekuwa ninasumbuliwa kutaka majibu ya wapi nimefikia swala hili la Nathan. Mheshimiwa Rais, huyu aliyepotea ni raia wa Marekani. Raia yeyote yule wa Marekani akiuawa au kupotea katika nchi ya kigeni lazima atafutwe hadi apatikane na kurejeshwa nyumbani. Ili tuwe na uhakika kwamba Tanzania inafanya juhudi katika kushughulikia swala hili la Nathan, Nataka na sisi tushirikishwe katika uchunguzi huo unaoendelea na sisi tutoe pia mchango wetu. Hatupasi kabisa tuachwe nje ya jambo hili muhimu sana. Kutunyima haki ya kuweza kushiriki katika uchunguzi wa mtu wetu aliyepotea kutatupa wasiwasi kama kweli Tanzania ina nia ya dhati kabisa kuweza kumtafuta mtu wetu. Akasema Balozi Abraham. Dr. Vivian akamtazama kwa umakini, alionyesha kukerwa sana maneno yale ya Balozi Abraham. Jamila Hussein ni mwanafunzi wa Kitanzania aliyekuwa anasoma nchini Marekani, aliuawa na watu wasiojulikana kwa kupigwa risasi mwaka jana. Ulisikia serikali ya Tanzania ikidai kushirikishwa katika uchunguzi? Balozi Abraham alikuwa anataka kuzungumza lakini rais akamzuia. Nijibu balozi, ulisikia tukiomba kushiriki katika uchunguzi au turuhusiwe kuweza kuchunguza wenyewe? Hapana, sikusikia. Kama sisi hatujawahi kuomba kutaka kushirikishwa kufanya uchunguzi kwa ajili ya watu wetu wanaokuwa na wao au kufanyiwa matendo yasiyokuwa nafaa katika nchi yenu, kwa nini nyinyi mtake kushirikishwa katika uchunguzi wa nchini kwetu? Kwa nini hamuamini au hamuheshimu vyombo vya uchunguzi vya nchi nyingine? Akauliza Dr. Vivian. Mheshimiwa Rais, Marekani na vyombo vya uchunguzi vyenye uwezo mkubwa kuliko nchi yoyote ile ulimwenguni, na ndio maana anapokuwa anapotea au kutekwa raia yeyote yule wa Marekani, tunakuwa na imani sana kama uchunguzi ukifanywa na vyombo vyetu wenyewe. Tunaomba turuhusiwe na sisi tuweze kushiriki na tuongeze nguvu kushirikiana na vyombo vya uchunguzi vya hapa Tanzania. Akasema Balozi Abraham. Mheshimiwa Balozi, hao raia wa Marekani wana tofauti na binadamu wengine. Wao wanavuta pumzi tofauti na tunavuta sisi. Wameumbwa kwa adhabu. Kama jibu ni ndio, basi nitaruhusu Marekani waje kufanya uchunguzi wao hapa Tanzania, lakini kama jibu ni hapana, sintaruhusu mtu yoyote yule Marekani kuja kufanya uchunguzi wowote hapa nchini. Naomba mheshimu taratibu na sheria za nchi yetu. Akasema Dr. Vivian kwa sauti ya ukali hivi. Mheshimiwa Rais, si kwamba eti hatuheshimu sheria na taratibu za nchi, lakini tunaomba kuwa sehemu ya timu ya kufanya uchunguzi huo. Mtu tunayemuongelea hapa ni raia wa Marekani. Akasema Balozi Abraham, na Dr. Vivian akasimama. Balozi Abraham, nimekwisha weka wazi msimamo wetu na naomba tusiendelee tena na kujadili hili swala, na ninyi mtasubiri hadi hapo uchunguzi utakapokamilika. Mheshimiwa Rais, kuna ugumu gani katika kutushirikisha sisi katika uchunguzi huo? Tunaomba tuwe na watu wetu wawili tu. Swala hili sio gumu na sioni kwa nini hautaki kukubaliana na mimi. Au kuna kitu ambacho hautaki tukifahamu katika swala hili? Dr. Vivian akamtazama Abraham kwa hasira sana. Unamaanisha nini unapokuwa unasema kwamba kuna jambo sitaki lijulikane katika swala hili? Akauliza. Sina maana mbaya, lakini nashangazwa sana na kukataa kushirikishwa watu wetu katika timu ya uchunguzi wa jambo hili ili tuwe na imani na kazi ambayo inayofanyika. Dr. Vivian hakujibu kitu, akaenda mezani kwake akainua simu na kupiga. Baada ya sekunde kadhaa mlango ukafunguliwa, wakaingia walinzi wake wanne. Msindikizeni balozi katika gari lake aondoke hapa Ikulu haraka sana, na ninatoa maelekezo kama Balozi Abraham asiruhusiwe kuingia tena hapa Ikulu kuanzia leo. Akasema Dr. Vivian kwa ukali sana. Mheshimiwa Rais, bado hatujamaliza, akasema Balozi Abraham kwa mshangao sana. Walinzi wale wakamtaka ainuke na aondoke kama alivyokuwa ametakiwa na rais. Balozi Abraham akainuka na kuondoka. Huyu balozi ananinyima amani sana kwa namna jinsi anavyokuwa anafuatilia swala la Nathan. Maneno aliyozungumza hapa yanaonyesha wazi kabisa kwamba kuna kitu tayari ambacho wanakifahamu kuhusu Nathan. Inaonyesha wazi kwamba tayari wanafahamu kwamba Nathan amekufa na sasa hivi wanatafuta kuthibitisha kama ni kweli. Hii itabaki kuwa siri na hakuna atakayeweza kufahamu jambo hili. Matona na Teresa wameniingiza katika mvutano mwingine na Marekani ambao sikuwa nimeutarajia kabisa. Ila nifanye niwe na hasira sana na Teresa ambaye ndiye aliyemuua na kusababisha yote kutokea. Kwa nini alifanya vile? Hakujua kama swala hili litaleta mtafaruku mkubwa sana. Itanichukua muda mrefu sana kurudisha moyo wangu kwa Teresa na kumsamehe kwa ile alilofanya. Ameniumiza sana kwa hiki alichokifanya. Yule mwenzake naye badala ya kufanya kazi niliyokuwa nimemtuma amekuwa analeta mabalaa kila uchao. Yaani mpaka sasa hivi amekuwa ni msababishaji mkubwa sana matatizo badala ya kutafuta nani ambaye alikuwa amemuua babangu. Imekuwa vyema kabisa kwamba nimewasimamisha kuendelea na uchunguzi, kwani walikokuwa wanaelekea ni kubaya sana. Sitaki tena kuendelea na uchunguzi kwa ile jambo, kwani mwisho wake hata sio mzuri kabisa. Akawaza Dr. Vivian na kuendelea na kazi yake. Hongera sana Matayo kwa uwekezaji mkubwa sana uliofanya. Uliponiambia kwamba unawekeza katika kiwanda sikujua kama unajenga kiwanda kikubwa namna hii. Akasema Kamila wakati wakiendelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa kiwanda cha kuchonga vipuli vya magari, mitambo na mashine mbalimbali kilichokuwa kinamilikiwa na Matayo. Asante sana Kamila, mimi na Peniela tumefanikiwa kuwa na utajiri mkubwa sana. Tulikuwa na miradi mingi sana mikubwa ambayo ilikuwa inatuingizia fedha nyingi mno. Tulipoachana ikatulazimu kuweza kugawana mali. Hivyo nikapata pesa nyingi sana na nikaamua kuja kuwekeza nyumbani Tanzania. Huyo Peniela Niliwahi kumsikia wakati fulani hivi kwamba damu yake ilitumika kutengeneza kinga inaitwa Peniela na kujipatia fedha nyingi sana. Peniela alifanya kosa kubwa sana kuamua kuachana na mwanaume kama wewe. Kwani mimi nikoje Kamila? Mbona niko sana wanaume wengine tu? Hapana Matayo, uko sana wanaume wengine. Mimi humsoma mtu haraka sana. Nimegundua tu kwamba huyu mwanaume wa tofauti sana na wengine. Kamila akasitisha alichokuwa anataka kukisema baada ya Matayo kuitoa simu yake mfukoni kufuatia mlio wa ujumbe mfupi kusikika. Akasimama na kuusoma ujumbe ule. Teresa ametuma ujumbe akatueleza na kuishi Tausi. Akasema na kumtafisiria Kamila ambaye hakuwa anaelewa Kiswahili. Teresa amefanya kazi kubwa sana. Nini kinafuata? Kinachofuata kwa sasa hivi tunakwenda nyumbani kwa Tausi kufanya uchunguzi. Tupite kwanza nyumbani kwangu tukachukue silaha na zana nyingine za kutuwezesha kuweza kuingia ndani kwa Tausi bila tatizo. Akasema Matayo, na kwa haraka wakawa wameingia katika gari wakaondoka kuelekea nyumbani kwa Matayo. Hakuna mpaka sasa hivi mrejesho wote kutoka kwa Peniela? Kamila akauliza. Mpaka sasa hivi hajapiga simu kunipa mrejesho. Sijui kuna nini. Nimeanza kuingiwa na wasiwasi, yawezekana labda mpenzi wake atakuwa ameshamkamata wakati akijaribu kuwachunguza. Nimuingiza katika swala la hatari sana, akasema Matayo. Tumpe muda kidogo, inawezekana nitafuta nafasi nzuri ya kuweza kufanya uchunguzi wake. Unajua mambo kama haya ya kumchunguza mtu yanakuwa na ugumu sana kama hauna ujuzi au uzoefu wote wa kuchunguza. Inawezekana hajui aanzie wapi kuchunguza, akasema Kamila. Unachosema kinaweza kuwa sahihi Kamila, lakini kutokana na mtiririko wa mambo jinsi ulivyo, kuna uwezekano mkubwa Anderson, Pila na babake Andrea wakawa ni CIA. Na pia anaweza kujikuta katika matatizo makubwa endapo kama watagundua kwamba alikuwa anawachunguza. Lakini pamoja na ugumu na hatari iliyopo, yeye ndiye pekee tunayemtegemea kuwa ni watu ambao wangeweza kuwa na taarifa muhimu, ambao ni George Mzabwa na Ranbir Kumar na Harriet Mzabwa wamekwisha fariki dunia. Na hata kampuni ya Tanbest Gemstone Limited imeteketea kwa moto. Hakuna mara tunakoweza kupata taarifa kuhusiana na zile fedha nyingi alizokuwa ametumiwa George kutoka kwenye kampuni ya Flamingo, akasema Matayo, na safari ikaendelea. Walifika nyumbani kwa Matayo, akachukua silaha baadhi na vifaa ambavyo wangeweza kuvitumia katika kazi waliokuwa wanakwenda kuifanya nyumbani kwa Tausi. Iliwachukua saa 1 na dakika 22 kuwasili eneo la Mji Mweupe. Huu ni mji mpya kabisa ambao umejengwa pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam. Ni moja kati ya mji wa mfano kabisa wenye lengo la kupunguza msongamano katikati ya jiji la Dar es Salaam, kwani huko ndani ya huo mji kuna kila aina ya huduma inayoweza kumfanya mtu aifate katikati ya jiji. Hakukuwa na msongamano wa magari katika huu mji. Hata hivyo, Matayo aliendesha gari taratibu ili kufurahia pia mandhari nzuri ya mji huu uliokuwa umejengwa vizuri na kuwekewa mandhari nzuri sana ya kuvutia. Kwa kufuata maelekezo waliokuwa wamepewa na Teresa, walifanikiwa kuweza kufika katika kanisa Katoliki, wakazunguka mtaa wa nyuma na kuanza kuendesha gari taratibu akiwa anasoma vibao vya namba za nyumba zilizokuwa ziko pembeni ya mageti ya kila nyumba, na hatimaye kama amefanikiwa kuweza kuipata nyumba ile waliokuwa wameelekezwa na Teresa, namba 402. Matayo akaendesha gari pembeni ya barabara na wakashuka na kuangaza pande zote kama kuna mtu alikuwa anawafuatilia, lakini hakukuwa na mtu yoyote ambaye alikuwa anawafuata. Watu wachache walikuwa wanapita barabarani na kila mmoja akijali mambo yake. Matayo akalitazama kufuli kubwa ambalo lilikuwa limetumika kufunga geti, akafungua pochi yake ndogo na kutoa funguo bandia akachomeka, na katika kufuli lile akajaribu kufungua ikagoma, akajaribu nyingine ikagoma. Alijaribu funguo 4 zikagoma na funguo ya 5 ikafungua. Wakaingia ndani na kuangalia usalama na kama kulikuwa kuna kamera yote ya ulinzi mara pale. Hakukuwa na dalili zote za kuwepo kwa mtu, kulikuwa kupo na ukimya mkubwa sana. Matayo akaelekea mlangoni wakati Kamila akiwa yuko makini kuangalia kama kuna mtu alikuwa anakuja pale. Akatoa funguo nyingine bandia na kufungua mlango wa sebleni wakaingia ndani. Katika meza sebleni wakawa wamekuta kuna chupa kubwa ya mvinyo, glasi 3 na vichungi vya sigara. Inaonekana Tausi alikuwa na wageni wakiwa anakunywa nao, kwani kuna glasi 3 hapa mezani, akasema Kamila. Wakachunguza pale sebleni kisha wakawa wameanza kufungua chumba kimoja kimoja. Wakichunguza alipofika katika chumba cha kulala cha Tausi. Ni chumba pekee kilichokuwa kimefungwa kwa ufunguo. Kama kawaida yake, Matayo akatumia funguo bandia na kufungua mlango akaingia ndani ya chumba kile. Vitu vilikuwa vimepangwa kwa ustadi mkubwa sana. Juu ya meza iliyokuwa iko pembeni ya kitanda kulikuwa kuna karatasi mbili kubwa pamoja na simu ya mkononi. Matayo akazichukua karatasi zile wakazifungua.
Moja ilikuwa ni ramani ya jiji la Dar es Salaam, na katika ramani ile kulikuwa kumewekwa miduara mitatu miekundu katika baadhi ya sehemu. Ramani ya jiji la Dar, Matayo alimwambia Kamila. Tausi ana kazi gani na hii ramani ya jiji la Dar? Kamila kauliza. Inawezekana anataka kuweza kulifahamu vyema jiji la Dar na ndio maana akapewa hii ramani. Lakini kwa nini hizi sehemu zimewekwa miduara miekundu? Swali hilo hatutaweza kabisa kulipatia majibu. Akajibu Kamila, na Matayo akakunjua karatasi ya pili ambayo haikuwa na kitu zaidi ya hesabu nyingi sana. Hizi ni hesabu zake alikuwa anapiga hapa. Alafu alimueleza Teresa kwamba hana simu na hii hapa inafanya nini chumbani kwake? Akauliza Matayo huku akiwa anafungua na kukuta kulikuwa kuna line akaiwasha. Hakuna namba yote ile ambayo ilihifadhiwa humu katika simu, ila kuna namba tatu zilikuwa zimepigiwa na simu hii jana saa 12 jioni. Leo asubuhi pia kuna namba mbili zilikuwa zimepiga katika hii simu, akasema Matayo. Inawezekana Tausi ndiye ambaye alikuwa anaitumia hii simu, Kamila akauliza. Inabidi tulichunguza hilo kuweza kufahamu hizi namba zilizopigiwa jana ni za nani na hizi ambazo zilizopiga leo asubuhi ni za nani. Kwa kuwa tumeikuta simu hii chumbani kwake, naamini kabisa yeye ndiye ambaye alikuwa anaitumia. Kama ni hivyo, kwa nini basi amdanganye Teresa kwamba hana simu? Ni wazi kabisa hataki kujulikana kama ana simu na anatumia simu hii kwa siri sana akiwa yuko nyumbani. Akasema Matayo, na wakaendelea kuchunguza mle chumbani, hakuweza kupata kitu kingine cha kuwasaidia. Tuondoke na hii ramani ya jiji la Dar es Salaam na hii simu tukaifanyia uchunguzi. Akasema Matayo akawa ametoka na kufunga milango vizuri, akawa ameondoka. Wakiwa bado ndani ya mji mweupe, ujumbe ukaingia katika simu ya Matayo. Matayo, vipi huko? Huyu mtu kuna kitu ambacho ameshtuka ghafla na kutaka kuondoka kurejea nyumbani mara moja. Hapa najaribu kuweza kumzuia tu, navuta muda hapa. Tayari nimechunguza kwake. Ikamlazimu Matayo kusimamisha gari katika bustani na kupumzika. Wakalipa kiingilio, wakaingia bustanini, wakanunua vinywaji na kutafuta sehemu nzuri wakapumzika. Matayo akampigia simu Teresa. Halo Matayo, vipi maendeleo huko? Huyu mtu anataka kurejea nyumbani kama nilivyokuwa nimekujulisha katika ujumbe. Tumetoka sasa hivi, tumefanikiwa kupata karatasi yenye ramani jiji la Dar es Salaam na kuna sehemu ambako zimezungushiwa miduara nyekundu. Vile vile tumekuta simu. Mmekuta simu? Mbona niambia kwamba hana simu? Teresa kashangaa sana. Alikudanganya, kuna simu ambayo tumekuta chumbani kwake. Ninakutumia namba sasa hivi na kuomba usifanyie kazi haraka sana tufahamu ni za kina nani. Kuna namba zilikuwa zimepigiwa na hii simu jana jioni na nyingine zilikuwa zimepigiwa kwa simu hii leo asubuhi. Sawa Matayo, nitumieni hizo namba nizifanyie kazi haraka sana. Kwa hiyo huyu mtu huku unaruhusu kwamba ni mwache arudi nyumbani? Akauliza Teresa. Mwache arudi nyumbani kwake, sisi tumekushaondoka. Akasema Matayo na kumtumia Teresa zile namba alizokuwa amezikuta katika ile simu ya Tausi. Tausi, samahani kwa kuchelewesha, sintaweza tena kuongozana na wewe kwa chakula cha mchana. Kuna kazi ambayo natakiwa kuweza kuikamilisha. Utanikuta hapa utakapokuwa umerejea. Teresa akamwambia Tausi ambaye alionyesha kukasirika kwa kitendo kile cha Teresa kumchelewesha. Teresa, kama ulijua haujakamilisha kazi zako usingeniambia nikusubiri. Umenichelewesha sana, akasema Tausi na kuinua mkoba wake akaondoka kwa haraka. Teresa akaanza kulifanyia kazi alilokuwa amepewa na Matayo. Nusu saa tayari ilikuwa imekwisha pita toka Matayo na Kamila walipokuwa wamewasili katika bustani ya kupumzikia katikati ya mji mweupe. Ilikuwa ni bustani tulivu sana yenye mandhari ya kuvutia sana, na walionekanika kama walikuwa hawakutaka kuondoka mahala pale, kwani walionekanika kuzama zaidi katika mazungumzo yao. Sisi tunaotoka nchi zilizoendelea tuna mtazamo hasi kabisa kuhusu bara la Afrika. Tumezoea kuona katika vyombo vya habari vya nchi zetu kule vikionyesha au kuandika habari kuhusiana na bara hili kujaa mambo mabaya kama vile njaa, ukame, mapigano ya wenyewe kwa wenyewe na mengine mengi tu yenye kujenga taswira mbaya ya bara hili. Na katika mipango yangu sikuwahi kabisa kufikiria kuja kutembea bara la Afrika. Matatizo haya yanayokuwa yanatokea yamenifanya nijikute tayari niko ndani ya bara hili nchini Tanzania. Nimejionea mwenyewe maisha ya hapa na nimegundua kumbe mengi ya yale ambayo tunakuwa tunalishwa huko na vyombo vyetu vya habari ni uongo mtupu. Tanzania ni nchi nzuri, imejaa amani tele. Watu wake ni wakarimu na hata lugha yao pia wanayoongea Kiswahili ni nzuri sana na inavutia. Natamani nijifunze kwa haraka lugha hii ili niweze kufahamu nini ambacho mnakiongea. Nimeipenda Tanzania sana na ninafikiria hata kuishi hapa kama kutakuwa na usalama kwangu, akasema Kamila na Matayo akatabasamu. Kamila, imekuwa vizuri umekuja mwenyewe na umeshuhudia kwa macho yako nchi hii ilivyo nzuri. Ni kawaida kwa vyombo vya habari vya nchi tajiri kutafuta na kukandika au kutangaza habari zile mbaya tu zinazohusu bara la Afrika na hivyo kujenga taswira mbaya kwa watu wa mataifa mengine nje kuhusu Afrika. Ndani ya bara hili la Afrika Kuna mambo mengi sana mazuri ambayo hajaandikwa na hayaandikwi kabisa. Kuna tamaduni nzuri za makabila mbalimbali yanayopatikana katika bara hili. Kuna vivutio vingi vya utalii vinapatikana. Kuna utajiri mkubwa sana wa madini mbalimbali. Sikatai kwamba hakuna matatizo. Kuna mapigano na mauaji ya wenyewe kwa wenyewe, ndio, njaa, ukame, umaskini, lakini haya yote si kwa kiwango kama kinavyokuwa kinaandikwa na vyombo vya habari vya mataifa ya nje. Nchi nyingi za Afrika kwa sasa hivi wanapambana katika kupiga hatua za kimaendeleo. Wanafanya mageuzi ya kiuchumi ili kuweza kuboresha maisha ya watu wao. Nyakati za chaguzi mbalimbali, waandishi wa vyombo vikubwa vya habari kutoka nchi kubwa huja kwa wingi kuandika habari, lakini huzipa uzito mkubwa habari zile za mapigano yanayokuwa yanatokea baada ya uchaguzi, ili Afrika kuonekanika kwamba hakuna demokrasia na watu wake ni wahovyo. Nimefurahi kwamba umekuja mwenyewe na umejionea kwa macho hali halisi ya mambo jinsi ilivyo hapa Tanzania. Na hapa ni Dar es Salaam, bado hujafika Arusha ambako ndiko kwenye kitovu kabisa cha utalii. Ukienda Kilimanjaro, Iringa na kote huko utakako kwenda Tanzania kuna uzuri wa kipekee kabisa. Yatakuwa ni maamuzi mazuri endapo kama utaamua kuhamishia makazi yako hapa Tanzania. Hakuna tatizo kuhusu kuishi hapa Tanzania, lazima nijiridhishe kwanza kuhusu usalama wangu. Unajua kwa sasa hivi natafutwa na CIA na hawatapumzika hadi hapo watakapokuwa wamefanikisha na wamenitia mikononi wakinituhumu kwa mauaji. Usihofu kuhusu usalama wako na kuhakikishia Kamila, hapa utakuwa salama kabisa, wala usihofu. Kuna wakati hata babako aliwahi kujificha hapa mambo yalipokuwa yamemharibikia huko kwao. Mata, kwa nini unanisisitiza sana nibaki Tanzania? Kamila kauliza. Matayo akatabasamu, lakini kabla hajajibu chochote kile simu yake ikaita. Alikuwa ni Teresa. Halo Teresa. Matayo, tayari nimefanya ile kazi. Good. Umewafahamu wenye zile namba? Ndio nimewafahamu, lakini siwezi kabisa kukueleza simuni. Mko wapi? Bado tupo katika mji mweupe, kuna bustani nzuri sana hapa tumepumzika. Sawa, naomba tukutane pale Rombo Garden, tupate chakula au ninyi tayari mmeshakula? Hapana bado, tukutane basi hapo Rombo Garden tupate chakula kwa pamoja. Pale wanachoma nyama nzuri sana ise. Hebu tumpeleke na Kamila pale apate nyama choma na ndizi. Pale ni wataalam sana wa kuchoma nyama na ndizi. Akasema Matayo na kukata simu. Akamtaka Kamila waondoke wakutane na Teresa mahali ambapo walipokuwa wamepanga wakutane. Matayo, nilikuuliza swali hujanijibu. Kwa nini nataka nibaki Tanzania? Kamila kauliza wakiwa hapo garini. Haupendi kuishi Tanzania? Matayo naye kauliza. Pamoja na uzuri, hali ya amani, watu wakarimu na marafiki, lakini sina mpango wa kuishi hapa Tanzania. Labda kama kuna jambo mahususi ambalo wewe unadhani kwamba unaweza kunifanya nibadili mawazo yangu na kubaki Tanzania. Nilikuja Tanzania kwa kuwa baba alikuwa amenitaka, lakini sikuwa na mpango wote wa kuja Afrika. Nadhani tufanye kwanza hii kazi na tutakapomaliza basi tutaangalia nini cha kuweza kufanya. Kwa sasa hivi ni mapema sana kuweza kuzungumza lolote lile. Akasema tena safari ikaendelea hadi alipokuwa amefika Rombo Garden. Watu walikuwa wengi kiasi mchana wakiwa wanapata chakula. Matona Kamila wakatafuta sehemu nzuri wakaketi na kukaribishwa na wahudumu nadhifu sana. Kwa kuwa walikuwa wanamsubiri Teresa, hawakuagiza kwanza chakula, badala yake wakaagiza vinywaji, wakaendelea kunywa huku wakiwa wanabadilishana ili na lile. Matayo, unahisi kwa nini Marekani wanatumia kila aina ya mbinu kumchunguza rais wenu? Unahisi labda ni huu mvutano uliopo sasa hivi uliotokea baada ya Tanzania kutangaza kushirikiana na Korea Kaskazini ndio sababu ya Marekani kuanza kumwandama hivi Dr. Vivian? Kamila akauliza. Matayo akainua glasi yake ya kinywaji akanywa kidogo na kusema, ukitazama mtiririko wa mambo jinsi ulivyo, Marekani ameweza kumfuatilia Dr. Vivian toka zamani wakati akiwa anasoma chuo kikuu nchini Marekani. CIA alimpandikiza NASA akaanzisha mahusiano na Dr. Vivian. Kwa mgogoro ulioibuka sasa hivi umekuta tayari Marekani wanaendelea na kumchunguza Dr. Vivian. Unahisi kuna kitu au siri fulani hivi ambayo anayo Dr. Vivian kiasi cha Marekani kuchukua muda mrefu sana namna hiyo kuweza kumchunguza? Kamila akauliza. Naamini hivyo, lazima kuna jambo ambalo Dr. Vivian analo. Marekani hawezi kabisa kumfuatilia kwa muda mrefu kama hakuna jambo ambalo anataka kutoka kwake. Mfano, walitumia muda mrefu sana kumfuatilia Osama bin Laden kwa kuwa alikuwa ni muhimu sana kwao. Ipo pia mifano mingi sana watu ambao Marekani kwa kutumia vyombo vyake vya uchunguzi imekuwa ikiwafuatilia kwa muda mrefu sana. Kitendo cha kumfuatilia Dr. Vivian toka angali akiwa anasoma kinadhihirisha kwamba kuna jambo ambalo wanalotaka kutoka kwake. Unahisi Dr. Vivian anaweza kuwa ni hatari kwa Marekani na ndio maana wanamfuatilia namna hii? Sina hakika na hilo hadi litakapokuwa limefanywa uchunguzi, lakini kwa tathmini ya haraka haraka CIA wametumia muda mrefu sana kumfuatilia Dr. Vivian. Wametumia gharama kubwa katika kutengeneza mtandao ambao Unawagharimu fedha ambayo haya yote hayawezi kabisa kufanyika kama jambo alilonalo Dr. Vivian halina manufaa kwa Marekani. Wamemtumia Nathan kumchunguza Dr. Vivian kwa muda mrefu, na baada ya Nathan sasa hivi amekuja tena Tausi. Lakini papo hapo ninapata wazo kwamba yawezekana labda Wamarekani hawana uhakika na hicho wanachokuwa na kichunguza kwa Dr. Vivian, au tayari amekwisha jua kwamba anachunguzwa, hivyo kuficha hicho anachokuwa anamchunguza na kuwafanya Wamarekani waendelee kumchunguza bila kuchoka, akasema Matayo. Matayo, huoni kama kuna ulazima wa kuweza kumchunguza rais na kufahamu ni jambo gani ambalo Wamarekani walikuwa wanatafuta kutoka kwake? Kazi ambayo rais alikuwa anataka niifanye ni kuchunguza nani walikuwa wamemuua baba yake na kwa nini. Kwa kuwa tumeamua kuendelea na uchunguzi kwa siri bila mwenyewe kufahamu, hebu tumalize kwanza hili swala ambalo tulikuwa tumekwisha kulianza, ndipo tuone kama tunaweza kumchunguza rais, akasema Matayo. Kamila alikuwa anataka kusema kitu lakini akanyamaza baada ya simu Matayo kuita. Alikuwa ni Teresa. Matayo akamuelekeza mahali alipo na hazikupita dakika mbili akawa ametokea. Samahani kwa kuchelewa, akasema Teresa, na mhudumu akafika pale wakaagiza waletewe chakula. Kamila akaonekanika kufurahi sana chakula kile cha nyama choma na ndizi. Itatulazimu kuweza kujifunza utaalamu huu wa uchomaji wa nyama ili kama siku moja nitarejea tena nyumbani na mimi nikawafundisha wengine. Huu ni utaalamu mkubwa sana wa uchomaji nyama. Natamani kwamba nije hapa kila siku kula nyama kama sintakuwa mzigo kwenu, akasema Kamila, na watu wakacheka. Wakaendelea kula huku Matayo na Teresa wakiwa wanamsimulia Kamila mambo mengi mazuri yanayopatikana Tanzania. Baada ya kula mazungumzo yakaanza. Haya, tueleze nini ambacho umekipata katika zile namba, Matayo akauliza. Nilipokuwa nimefika Ikulu nilimkuta Teresa akiwa ameboreka sana na alifurahi alipokuwa ameniona. Hakuna mtu ambaye alikuwa na muda naye. Nilijifanya kujiweka karibu yake na kumsikiliza, nikajenga naye urafiki. Mpaka hivi sasa bado hajapangiwa kazi yoyote ile na rais, na amewekwa katika ofisi yangu kwa muda ili aweze kuzoea mazingira ya Ikulu kabla ya kupangiwa idara atakayokuwa amefanya kazi. Ameniomba nimfanyie mpango kwa rais ili ampangie katika idara ya mawasiliano, akidai kwamba ndicho kitu alichokuwa amekisomea na ana shahada katika teknolojia ya mawasiliano. Nikamwahidi nitaongea na dada kuhusu swala hilo na akafurahi kweli kweli. Nikamtaka anipe namba zake za simu ili tuwasiliane mara kwa mara, akadai kwamba ana simu. Huyu mwanamke ni mwongo mkubwa. Ulipoondoka kuelekea Ikulu tuliendelea kumchunguza na Kamila akapata msaada kutoka kwa watu wake wa nchini Marekani, na tukagundua kwamba Tausi au Olivia ambalo ndio jina lake halisi anafanya kazi CIA. CIA? Teresa kashtuka sana. Ndio. Hiyo ndio sababu nilikuwa nakutaka uipate simu yake ambayo alikuwa anatumia ili tufahamu anawasiliana na kina nani. Tausi amewekwa pale kwa sababu maalum na amekuomba umfanyie mpango aende katika idara ya mawasiliano. Lengo lake ni kumchunguza rais na kila kinachoendelea Ikulu, akasema Matayo, na Teresa kama ameshika kichwa. Matayo, lazima tumjulishe rais kuhusu hili swala, akasema. Hapana, hapana Teresa. Hatuwezi kumjulisha kwa sasa, alafu ukumbuke rais hataki tuendelee na uchunguzi wowote ule, hivyo atakasirika sana kusikia kwamba tumepuuza amri yake na tunaendelea na uchunguzi. Kikubwa cha kufanya hapa ni kumchunguza Tausi, na kupitia kwake tutaweza kufahamu mambo mengi sana. Tutafahamu watu wanaoshirikiana nao, hivyo tutafahamu mtandao wao wote hapa Tanzania. Matayo, maisha ya dadangu yapo hatarini sana. Kwa nini tusimueleze ukweli ili achukue hatua? Kwa sasa hivi Tausi ndiye pekee ambaye tunayemtegemea kuweza kutuongoza kuelekea katika kufahamu mtandao wao. Sikiliza Teresa, Dr. Vivian amekuwa anachunguzwa na Marekani kwa muda mrefu, hivyo lazima tufahamu kwa nini wanamchunguza. Kwa kumtumia Tausi tutaweza kufahamu, hivyo jambo hili rais hapaswi kabisa kulifahamu kwa sasa hivi hadi hapo tutakapokuwa tumekamilisha uchunguzi wetu, akasema Matayo. Lakini bado sura ya Teresa ilionyesha wasiwasi mkubwa sana. Nyumbani kwa Tausi mligundua nini? Akauliza. Sebuleni tumekuta kuna chupa kubwa ya mvinyo na glasi tatu pamoja na kisahani cha kuwekea majivu ya sigara. Inaonyesha jana usiku kulikuwa kuna zaidi ya mtu mmoja pale sebuleni wakiwa wanakunywa mvinyo. Hii inatupa picha kwamba licha ya ugeni ambao Tausi anadai kwamba anao, lakini tayari anao washirika wake hapa Dar es Salaam. Tulipoingia katika chumba chake cha kulala tukakuta kuna simu, na chini ya simu hiyo kulikuwa kumewekwa karatasi mbili, moja ikiwa na mahesabu na nyingine ikiwa na ramani ya jiji la Dar es Salaam. Tulipochunguza simu tukagundua kwamba kuna namba tatu ambazo alikuwa amezipigia jana jioni, alafu kuna namba nyingine mbili zimepiga katika simu hiyo leo asubuhi. Umefahamu ni akina nani alikuwa amewasiliana nao? Matayo akauliza. Nimechunguza zile namba, akasema Teresa na kutoa karatasi katika mkoba wake na kumpa Matayo ambaye alionyesha mshangao mkubwa sana. Dr. Robert? Akauliza. Ndio.
Moja kati ya namba hizo ni Dr. Robert, akajibu Teresa. Teresa, umegundua nini hapa? Akauliza Kamila ambaye alibaki nyuma wakati Matayo na Teresa wakiwa wanazungumza Kiswahili. Teresa tayari amepata majina ya watu wenye zile namba katika ile simu ambayo tulikuwa tumekuta chumbani kwa Tausi. Kwa mujibu wa namba hizi katika simu ya Tausi inaonyesha jana jioni aliwasiliana kwanza na Aprili Mubara ambaye ni mke wa marehemu Arnold Mubara. Vile vile akawasiliana na Abraham Craig, huyu ni balozi wa Marekani nchini Tanzania, na mwisho akawasiliana na Robert Mwainamela. Leo asubuhi amempigia simu Abraham Craig pamoja na Robert. Akanyamaza na kumtazama Teresa kwa muda alafu akasema, nadhani sasa utakubaliana na mimi kwamba kuna ulazima wa kumchunguza waziri wa mambo ya nje Dr. Robert Mwainamela. Huyo ambaye wewe na dada yako hamtaki kabisa achunguzwe, mkidai kwamba ni mtu safi na ana mawasiliano na Tausi, jasusi wa CIA aliyepandikizwa Ikulu ili amchunguze dada yako. Angalia mtiririko jinsi ulivyo. Jana amewasiliana na Abraham Craig na Dr. Robert Mwainamela. Mezani tumekuta glasi tatu za mvinyo na picha inayokuja ni kwamba inawezekana Balozi Craig na Dr. Robert Mwainamela walikuwepo jana nyumbani kwa Tausi, akasema Matayo. Teresa, wewe ni mfanyakazi wa Ikulu, upo karibu sana na rais muda wote na hivyo kuwafahamu viongozi wengi sana. Tuambie, umewahi kumwona Dr. Robert akivuta sigara? Kamila kauliza. Hapana, sijawahi kabisa kumwona akivuta sigara, akasema Teresa. Matayo na Kamila wakatazamana. Teresa, nafahamu utapendezwa na hili, lakini kwa namna yote ile lazima tumpate Dr. Robert. Kama Tausi ni jasusi wa CIA na amepandikizwa kwa shughuli maalum, unadhani Dr. Robert naye ana mahusiano na CIA? Teresa kauliza. Kitendo cha Dr. Robert kuwa na mahusiano na Tausi kinatoa picha kwamba wawili hawa wana mahusiano fulani. Ili tujue wanahusiana vipi, lazima tufanye uchunguzi, akasema Matayo. Vipi kuhusu Aprili Mubara ambaye ndiye aliyempeleka Tausi kwa rais? Huyu tutamchunguza pia, lakini kwanza tumchunguze Dr. Robert. Mimi nina wazo, akasema Kamila. Kabla ya kuanza na Dr. Robert, kwa nini tusirejee kwa Tausi? Alimwaga Teresa kwamba anakwenda nyumbani kwake, hivyo naamini lazima atakuwa nyumbani kwake hivi sasa. Huyu anaweza kutusaidia hata kumpata Dr. Robert kirahisi sana, kwani yule ni waziri na si rahisi kuweza kumpata, ila kwa kumtumia Tausi anaweza akapatikana kwa kuwa tayari wana mahusiano. Unamaanisha tumteke Tausi? Teresa kauliza. Ndio. Tukimtumia tunaweza kumpata kirahisi sana Dr. Robert. Hapana, sikubaliani na hilo wazo la kumteka Tausi, akasema Teresa. Wazo alilotoa Kamila ni la msingi. Tukimpata Tausi tunaweza kufahamu mambo mengi sana na hata itakuwa rahisi kuweza kumpata Dr. Robert. Na nakubaliana na Kamila, tuanze kwa Tausi. Tukifika Teresa utaingia ndani kwanza, alafu sisi tutakufuata nyuma. Hatukuwa tumekubaliana kwamba nimfuate nyumbani kwake. Atashtuka sana kwa nini nimemfuata kwake. Hivi sasa tayari atakuwa ameshagundua kwamba kuna watu ambao walikuwa wameingia nyumbani kwake wakati akiwa hayupo, hivyo akiniona ghafla nimemfuata anaweza akahisi labda ninahusika katika swala hilo na maisha yangu yatakuwa katika hatari. Usiogope Teresa, muda wote tumezungukwa na hatari, lakini kwa kuwa tunafanya kazi kwa manufaa ya nchi, basi Mungu anatuongoza na kutukinga na hatari. Twende garini, akasema Matayo na kuingia katika gari lake. Akafungua drawer ya siri ambayo huhifadhi silaha na vitu vingine muhimu vya kazi. Akatoa kibox kidogo akakifungua na ndani yake akatoa kitu fulani hivi kidogo akampa Teresa na kuweka sikioni. Hiki ni kifaa cha mawasiliano. Sote tutakuwa navyo masikioni na tutasikia kila kitu tunachozungumza na Tausi, na endapo kama tutahisi kwamba kuna hatari yoyote tutavamia ndani mara moja kuja kukuokoa, akasema Matayo na kuwasha kifaa kile ambacho kinawezesha mawasiliano kupitia vile vidude wanavyoweka masikioni. Akajaribu na kila kitu kikaenda sawa. Teresa akaingia katika gari lake na akina Matayo akafuata nyuma akielekea nyumbani kwa Tausi. Toka nilipomwona Tausi nilipatwa na wasiwasi kuhusu mienendo yake. Ni mtu mwenye kutafuta ukaribu na rais. Kumbe hisia zangu zilikuwa kweli kabisa. Tausi ni jasusi wa CIA aliyepandikizwa pale Ikulu kwa shughuli maalum. Nini hasa ambacho anachokitafuta kwa jamaa? Je, ni ile begi la football au kuna kitu kingine? Nahisi kuna kitu zaidi ya football, kwani kama alivyokuwa amesema Matayo kwamba hawa jamaa wameanza kumfuatilia dada kwa muda mrefu sana toka angali akiwa anasoma chuo. Walimtumia Nathan kuweza kujenga urafiki wakawa wapenzi, na baadaye dada akawa rais, na kipindi hicho chote wamekuwa wakimchunguza bila mwenyewe kuweza kufahamu. Kuna jambo gani dada ambalo analo ambalo Marekani wanalitafuta kutoka kwake? Nadhani kuna ulazima wa kuweza kumchunguza na kumfahamu ukweli. Haiwezekani Marekani wakawekeza namna hii katika kumchunguza, lazima kuna kitu.
Nitajaribu kuweza kuutafuta ukweli. Nitajaribu kuweza kuutafuta ukweli japo nafahamu si rahisi kutokana na ukaribu kati yangu mimi na dada kupungua kutokana na kitendo nilichokuwa nimekifanya kumua Nathan. Dada haoneshi machoni kama amenichukia, lakini moyoni amenichukia vibaya sana na alidiriki kabisa kunitolea maneno fulani hivi mabaya ambayo nikiyakumbuka naumia sana. Hata hivyo lazima nimchunguze, ana siri gani? Akawaza Teresa akiwa garini akielekea nyumbani kwa Tausi. Alafu na jambo jingine ambalo limenishtua sana. Baba aliuawa wakati akiwa anaenda kuonana na Bi April Mubara shambani kwake. Huyo huyo Aprili ndiye ambaye amemleta Tausi kwa rais akidai kwamba ni mtoto wa marehemu Rais Mubara, na akadai kwamba yeye ndiye aliyemlea tangu akiwa mdogo, wakati si kweli hata kidogo. Tausi si mtoto wa mzee Mubara na amedanganya kila kitu kuanzia jina hadi elimu. Naanza kuwa na mashaka makubwa sana na huyu mama Aprili kwa kushiriki kwake katika kumdanganya rais. Kwa nini adanganye kwa ajili tu ya kumsaidia Tausi apate kazi Ikulu? Je, naye pia ana mahusiano na hawa jamaa? Kujitokeza kwake katika matukio haya mawili kunanifanya niwe na maswali mengi sana juu yake. Huyu mama anafaa kuchunguzwa ili ifahamike kama naye pia ana mahusiano na CIA, kwani ameshiriki katika kumsaidia mtu wa CIA kuingia Ikulu kwa njia ya udanganyifu. Natamani mueleze Mathayo jambo hili, lakini naogopa. Sitaki kabisa afahamu siri niliyokuwa nayo ambayo nimekwisha jiapiza kuto kumweleza mtu yoyote yule hadi siku naingia kaburini. Tutakapokuwa tumetulia, nitatoa mapendekezo yangu kwa hawa wenzangu ili Maprili naye pia achunguzwe. Teresa akaongeza mwendo wa gari baada ya kuwasili katika mitaa ya mji mweupe ambako hakuna magari mengi. Kitendo cha Tausi kuwa na mawasiliano na Dr. Robert kimenishangaza sana. Hoja ya Mathayo ina uzito mkubwa sana. Kama Tausi ni mgeni, amefahamiana vipi na Dr. Robert hadi wakawa wanapigiana simu? Hapo kuna kitu. Right, kama ningeweza kusikia rekodi ya mazungumzo yao ingeweza kutusaidia sana kuweza kufahamu alichokuwa akizungumza. Nilikuwa mbishi pale Mathayo alipokuwa ametoa wazo kwamba Dr. Robert anahitaji kuchunguzwa, lakini sasa naona kabisa ipo haja ya kumfanyia uchunguzi haraka sana. Ni mtu ambaye ninamfahamu vyema, ana heshima kubwa sana katika jamii ya ndani na nje ya nchi. Uadilifu wake si wa kutiliwa shaka na hata watu wanahisi kabisa kwamba anafaa kuwa rais pale Dr. V atakapomaliza muda wake wa uongozi. Ni mtu safi ambaye hajawahi kabisa kuingia katika kashfa aina yoyote ile. Lakini pamoja na usafi wake, ninaanza kuona kabisa kuna mambo ambayo bado hatuyafahamu kuhusu yeye. Kitendo cha kuwasiliana na Tausi ambaye ni jasusi wa CIA kimenifanya nianze kuwa na mtazamo mwingine kabisa kuhusu huyo mzee. Hili swala naona kwamba ni kubwa zaidi yanavyolifikiria. Ngoja tuendelee kuweza kulichunguza jambo hili hadi mwisho. Kuna nyakati sitaki Mathayo afanikiwe katika uchunguzi huu, lakini kuna nyakati nalazimika kuweza kumuunga mkono ili alifikishe mwisho jambo hili na tuweze kabisa kuwabaini chui ndani ya zizi la kondoo ni akina nani. Lakini siri yangu hataweza kuifahamu kamwe. Dada alifanya kosa kubwa sana kumsimamisha Mathayo asiendelee na ule uchunguzi. Yawezekana afahamu kama amezungukwa na simba wanaomuinda usiku na mchana. Halafu kuna jambo ambalo nimekuwa nikilitafakari sana usiku ule. Alikuwa anatuitia jambo gani hadi akamtaka Mathayo asitishe kila kitu anachokifanya na kwenda Ikulu? Kwa nini kesho yake kumuuliza Mathayo choka anamuitia usiku ule na badala yake akawa amemzuia asiendelee tena na uchunguzi? Kuna mambo ambayo yanakanganya sana, lakini ngoja tuanze na jambo moja moja. Tukienda na mambo yote kwa wakati mmoja tutakwama. Akawaza Teresa na kupunguza mwendo wa gari baada ya kukaribia kufika nyumbani kwa Tausi. Akapiga piga sikio na kuita, Mathayo, unanipata? Ya, nakupata vyema Teresa. Nimekaribia kufika nyumbani kwa Tausi. Kwa mbali kidogo naliona gari lake likiwa limeegeshwa nje. Anaonekana bado yuko ndani. Sawa Teresa, sisi tuko nyuma yako hapo, usihofu. Akisema Mathayo taratibu, Teresa akawa ameegesha gari nyuma ya gari alilokuwa analitumia Tausi. Uzio wa kuzunguka nyumba anamoishi Tausi haukuwa mrefu, ulijengwa kwa matofali na upande wa juu kuwa na vyuma, na mtu aliyekuweko nje alikuwa anaweza kuona kilichokuwa kinaendelea ndani ya uzio. Akiwa ndani ya gari, Teresa akavuta pumzi ndefu na kufungua mlango wa gari. Help me Lord. Akawaza na kushuka garini. Alipiga hatua mbili kuelekea getini. Mlango wa kuingilia sebuleni ukafunguliwa na Tausi akatoka akionekanika kuwa na haraka sana na kufunga tayari kwa kuondoka, lakini mara alipogeuka kukutanisha macho na Teresa ambaye alikuwa anaingia getini, alishangaa sana. Teresa? Akasema Tausi kwa mshtuko. Hakuwa ametegemea kumuona Teresa pale nyumbani kwake muda ule. Tausi, akaita Teresa huku akiwa anatabasamu. Teresa, nilikuacha Ikulu, umefika saa ngapi huku? Akauliza Tausi akiwa amesimama bado akiwa anashangaa.
Nilikwambia na rafiki zangu wanaishi huku, hivyo kuna mmoja wao ambaye alikuwa amenipigia simu anaumwa. Nikaja mara moja kumjulia hali, nikaona kwamba nipite hapa kwako nipafahamu. Mbona unanishangaa au nikaribishi ndani? Karibu ndani, akasema Tausi na Teresa kama ameingia ndani. Hapa ndipo ninapoishi Teresa, karibu sana. Asante Tausi. Hii ni nyumba kubwa na nzuri sana aisee. Haujisi mpweke kuishi peke yako katika nyumba kubwa namna hii? Teresa kauliza. Ah, hapana, sioni tatizo lolote ile kwa mimi kuishi peke yangu. Babako marehemu Mzee Mubara ana jumba kubwa kule maeneo ya viongozi kule wastaafu. Kwa nini sasa usiishi kule badala yake ukaamua kuja kuishi huko peke yako? Ah, hata nyumba hii pia ni ya baba. Ningeweza kuishi kule lakini nimechagua mwenyewe kuja kuishi huku. Napenda sana sehemu zenye ukimya sana. Akasema Tausi ambaye hakuonekanika kufurahishwa na ujio wa Teresa. Ukimya mfupi ukapita, Teresa akaikodolea macho chupa ya mvinyo ambayo ilikuwa iko mezani pembeni yake. Kulikuwa na glasi tatu na kisahani cha majivu ya sigara. Tausi, unavuta sigara? Akauliza Teresa. Hapana, sivuti sigara. Kuna watu walikuwa wamenitembelea jana na mmoja wao anavuta sigara. Akasema Tausi huku akiwa anainuka na kuziondoa zile glasi pamoja na kisahani cha majivu. Baada ya dakika mbili akarejea. Teresa, tayari umekwisha pafahamu nyumbani kwangu, nadhani kwamba ni wakati sasa kuweza kuondoka turejee kazini. Siku nyingine nitakukaribisha hapa, tutashinda kutwa nzima. Asante sana Tausi. Nahitaji kwanza kuingia maliwatoni alafu tuondoke, akasema Teresa, na Tausi akampeleka. Teresa akaufungua mlango na kupiga piga sikioni. Alo Teresa, akasema Matayo. Matayo, mtu ameanza kuonesha wasiwasi kuhusu ujio wangu hapa kwake na anataka tuondoke. Mko wapi? Imenibidi niombe kuja huku chooni ili tu kuweza kuvuta muda. Yuko peke yake ndani, mnasubiri nini? Usihofu Teresa, tuko tayari hapa nje na tunaingia ndani sasa hivi. Tafadhali usiondoke humo chooni, akasema Matayo. Geti la nyumba anamoishi Tausi lilikuwa liko wazi. Matayo na Kamila wakawa wameingia ndani. Matayo akampa ishara Kamila azunguke kwa upande wa nyuma. Akiwa chumbani kwake kumsubiri Teresa atoke maliwatoni, Tausi akasikia kama hatua za mtu akiwa anatembea katika veranda. Akaingiwa na wasiwasi, akaita Teresa. Hakujibiwa. Akaita tena Teresa, bado hakujibiwa. Akazifunga vizuri nywele zake, akainua godoro na kutoa bastola yake na taratibu akanyata baada ya mlangoni kufunguliwa taratibu. Kwa tahadhari kubwa akatazama katika veranda, lakini hakukuwa na mtu. Akatoka na kuelekea katika mlango wa Mariwato, akagonga na kuita Teresa. Kutoka na Mariwato, Teresa akaitika na kumtaka Tausi amsubiri. Ni wewe ndiye ambaye unatembea hapa katika veranda? Tausi akauliza. Ndio, ni mimi. Nilikwenda kuchukua taulo katika mkoba wangu kule nilikuwa nimewacha sebuleni. Usikae sana humo, tutachelewa kazini. Rais anaweza kanitafuta. Alafu ni hakumaliza chochote ukisema. Mara ghafla akatokea Matayo na kumuelekezea bastora. Taratibu sana, weka bastora yako chini halafu ipige teke ije kwangu, akasema Matayo kwa sauti kali isiyokuwa na masihara. Ndio kilichoendelea, msikilizaji, usikose kuungana nami katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri itwayo The Football. Mtunzi akiwa ni Patrick CK, inasimuliwa nami Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Je, Tausi alichukua maamuzi gani baada ya hapo? Tutajua katika sehemu ya 4 ya nini kiliendelea. Bye. Karibu sana msikilizaji kwenye sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la The Football. Katika sehemu ya 3 msimu wa pili tulikuwa tumeishia pale ambapo tulikuwa tuko nyumbani kwa Tausi ambako Matayo Mulumbi akiwa na Kamila pamoja na Teresa walikuwa mpango kwenda kuvamia. Walimtuma Teresa akatangulia mbele na baada ya hapo nyuma yao akawepo Matayo Mulumbi pamoja na Kamila. Unaambiwa geti la nyumba anamoishi Tausi lilikuwa liko wazi. Matayo na Kamila wakawa wameingia ndani. Matayo akampa ishara Kamila azunguke kwa upande wa nyuma. Akiwa chumbani kwake akiwa anamsubiri Teresa atoke maliwatoni, Tausi akasikia kama hatua za mtu akiwa anatembea katika veranda. Akaingiwa na wasiwasi akaita Teresa. Hakujibiwa, akaita tena Teresa. Baada ya kujibiwa, akazifunga vizuri nywele zake na kuinua godoro na kutoa bastora yake na taratibu akawa amenyata hadi mlangoni na kufungua taratibu na kwa tahadhari kubwa sana akatazama katika veranda, lakini hakukuwa na mtu. Akatoka na kuelekea katika mlango wa Mariwato akagonga na kuita Teresa. Kutoka ndani ya Mariwato Teresa akaitika na kumtaka Tausi amsubiri. Ni wewe ndiye ambaye ulikuwa unatembea hapa katika veranda? Tausi akauliza. Ndio, ni mimi. Nilikuwa nakwenda kuchukua taulo katika mkoba wangu nilikuwa nimewacha sebuleni.
Usikae sana humo, tutachelewa kazini, rais anaweza kunitafuta alafu ni. Hakumaliza alichokuwa anataka kukisema, mara ghafla kama ametokea Matayo na kumwelekezea bastola. Taratibu sana, weka chini bastola yako halafu ipige teke ije kwangu, akasema Matayo kwa sauti kali isiyokuwa na masiara. Kilichoendelea msikilizaji, basi nitakujuza katika sehemu hii hapa ya 4 ya msimu huu wa pili wa simulizi yetu The Football. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Patrick CK na inasimuliwa kwako nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Endelea kubaki na mimi ili kuendelea kupata burudani na elimu ya kutosha kupitia simulizi hizi nzuri zinazoandaliwa na Simulizi Mix. Unazipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix na pia ndani ya application SMX app inayopatikana pale Play Store. Lakini pia application ya Simulizi Mix, bila kusahau kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Twende pamoja kujua nini kilijili katika simulizi hii nzuri The Football. Taratibu sana, weka chini bastola yako halafu ipige teke ije kwangu, akasema Matayo kwa sauti kali isiyokuwa na masiara. Kumbe ni mtego, akasema Tausi kwa sauti ndogo. Na kuamuru kwa mara nyingine tena, taratibu weka chini bastola yako na uipige teke ije kwangu, akasema tena Matayo. Tausi hakuonekanika kutaka kutii amri aliyokuwa amepewa na Matayo. Matayo, usimpe nafasi ya kuweza kutupotezea wakati wetu hapa. Kama hataki kutii amri mlaze chini, ikasema sauti nyingine kutokea kwa nyuma na kumfanya Tausi ageuke ghafla na kujikuta akiwa anatazamana na bastola ya Kamila ambaye alikuwa amesimama katika mlango wa nyuma. Mungu wangu, akasema Tausi huku akiuma meno kwa hasira. Na kuamuru kwa mara nyingine, Olivia, weka silaha yako chini. Nitahesabu mpaka 5 kama hautatii na kuchapa risasi. Sura Tausi ilionyesha mshtuko mkubwa sana baada ya kusikia jina Olivia likiwa limetajwa. 5, akasema Matayo baada ya sekunde kadhaa akaendelea. 4, 3. Ghafla kikatokea kitu ambacho hakuna kati ambacho alikuwa amekitarajia. Tausi aligeuka kama upepo na kuvurumisha risasi upande ule alikokuwa amesimama Kamila na kuruka sarakasi huku akiachia risasi kuelekea upande ule alikokuwa Matayo. Akatua karibu na mlango wa mariwato akaupiga teke ukafunguka, lakini kabla hajaingia ndani atakajitokeza na kuachia risasi zilizompata Tausi mguuni. Teresa akiwa ndani ya mariwato alipiga ukelele mkubwa kwa uoga uliokuwa umempata baada ya Tausi kumpigia mlango. Pamoja na kupigwa risasi za mguu, Tausi akajivuta na akaingia mariwato na kuusukuma mlango akajifunga. Taratibu na kwa tahadhari kubwa, Matayo akanyata kuelekea mariwatoni. Teresa alipiga kelele baada ya Tausi kumwelekezea bastola. Wewe ni nyoka mkubwa. Haya yote yametokea kwa sababu yako. Watu wako wamenizingira na lengo lao ni kuweza kunikamata. Siwezi kabisa kuwapa nafasi hiyo ya kunikamata nikiwa mzima. Hata hivyo siwezi kuondoka peke yangu. Lazima tuondoke sote, jino kwa jino, akasema Tausi huku akiwa anakunja sura kwa maumivu aliyokuwa anapata mguuni baada ya kupigwa risasi. Tafadhali usiniue Bila huruma Tausi alivurumisha risasi kadhaa kutoka katika bastola yake yenye kiwambo cha kuzuia sauti zilizompata Teresa akaanguka chini. Mlango wa maliwato ukapigwa teke na Matayo akajitoma ndani, na kabla hajafanya chochote kile Tausi akajielekezea bastola kichwani na kujifumua kwa risasi akafa pale pale. Oh no! Akasema Matayo kwa mshtuko baada ya Tausi kujipiga risasi. Alipotupa jicho pembeni akamwona Teresa akiwa amelala chini akivuja damu nyingi, akamkimbilia. Teresa, Teresa, akaita akijaribu kumtekesa, lakini hakuwa anafahamu na mapigo ya moyo yalikuwa yanapiga kwa mbali sana. No, don't die Teresa, akasema Matayo na kumuinua Teresa ambaye alikuwa anavuja damu nyingi, akamtoa maliwatoni na kumkuta Kamila akiwa amesimama katika veranda akifunga jeraha ambalo lilikuwa linavuja damu baada ya moja ya risasi iliyokuwa imepigwa na Tausi kumkwaruza katika mkono wake wa kushoto. Teresa, Kamila akasema kwa mshtuko alipomuona Matayo akiwa amembeba Teresa huku akiwa anavuja damu. Kamila, tumuokoe Teresa. Huyu shetani kampiga risasi, tumkimbize hospitali, akasema Matayo na kutoka haraka haraka akimbia hadi garini. Kabla hajatoka Kamila alihakikisha kwamba Tausi kweli alikuwa amefariki, alafu akafunga milango ya nyumba ile wakaondoka kwa kasi kuelekea hospitali. Ee Mungu, mponye Teresa, usimchukue katika wakati ambao bado tunamhitaji sana, Matayo akaomba wakiwa wako njiani wakielekea hospitali. Vipi hali yake? Matayo akageuka na kumuuliza Kamila ambaye alikuwa yuko nyuma akiwa amemshikilia Teresa. Bado hailizishi, mapigo ya moyo yako chini sana. Hebu fanya haraka, tunaweza kumpoteza huyo. Hapana Teresa, hapaswi kabisa kufa. Mungu atamsaidia, atapona tu, akasema Matayo akiwa na wasiwasi mwingi sana kuhusu uhai wa Teresa. Tumjulishe rais? Kamila kauliza. Tutamjulisha baadaye tukifika hospitali, akasema Matayo. Walifika hospitali ya Mtakatifu Clara, moja kati ya hospitali kubwa ya rufaa nchini, ya madaktari wazuri na vifaa vya hali ya juu. Haraka haraka Teresa akawa ameshushwa na kukimbizwa katika chumba cha upasuaji Kwa ajili ya jitihada za kuokoa uhai wake. Kabila ambaye alikuwa amepigwa risasi katika mkono wake wa kushoto akachukuliwa kwenda kutibiwa jeraha lake. Matayo hakuruhusiwa kuingia katika chumba cha upasuaji, akachukuliwa na kupelekwa kwa daktari mkuu kutoa maelezo. Matayo akajitambulisha kama mfanyakazi wa ikulu anayefanya kazi chini ya ofisi ya rais, na yule aliyekuwa amepigwa risasi ni mdogo wa rais. Daktari mkuu aliposikia Teresa ni mdogo wake na rais, hakutaka hata maelezo zaidi. Akainuka haraka haraka akaongozana na Matayo hadi katika chumba cha upasuaji, akamtaka asubiri pale nje katika viti vya kupumzika. Matayo akashindwa kukaa, akabaki amesimama ameshika kiuno. Nahisi kuchanganyikiwa. Naogopa hata kumpigia simu rais kumjulisha kuhusiana na jambo hili. Sijui nitamwelezaje juu ya tukio hili, lakini haya yote yamesababishwa na mimi kukosa umakini na maamuzi ya haraka ya kumlinda Teresa. Nilichelewa kuweza kumdhibiti Tausi hadi akampiga risasi Teresa. Nilikuwa na uwezo wa kuweza kumuua kabla hajaleta madhara, lakini nilisita kufanya hivyo nikitaka kumpata Tausi akiwa mzima. Kwa sababu ya uzembe wangu nimemkosa Tausi na kuna uwezekano pia naweza kumpoteza pia Teresa. Nitajilaumu sana endapo kama Teresa atapoteza maisha. Naomba Mungu amponye, kwani endapo kama atapoteza maisha naamini kwamba nitaingia katika mgogoro mkubwa sana na dada yake Dr. Vivian. Akawaza Matayo na kutoka mahali alipokuwa amesimama akaenda kusimama sehemu nyingine. Rais anapaswa kutambua kwamba amezungukwa na kundi la simba na mbwa mwitu wenye kumuinda, na neno moja tu linatosha kabisa kuweza kumuondoa duniani. Marekani wamepandikiza watu wao wengi karibu na rais, na ninaweza kusema kwamba rais wetu yupo katika himaya yao. Wakiamua muda wote wale kumaliza wanaweza kufanya hivyo. Matayo akaondolewa mawazoni baada ya mlango kufunguliwa na muuguzi akawa ametoka akiwa amebeba nguo zilizokuwa zimetapakaa damu akampatia Matayo. Zilikuwa ni nguo na vitu vya Teresa. Vipi hali yake, anaendeleaje? Matayo akamuuliza yule muuguzi. Ni mapema sana kusema chochote kile. Hebu tusubiri daktari wamalize kazi yao. Vuta subira, muombe Mungu sana, akasema yule muuguzi na kurejea ndani. Matayo akatizama zile nguo za Teresa na machozi akamlenga. E Mungu, sisi sote ni mali yako na hakuna wa kuweza kukupangia nini cha kufanya juu yetu. Unafanya ukitakacho na hatuwezi kabisa kukupinga. Unatoa na kutoa kwa muda unaotaka wewe. Pamoja na hayo, e Mungu, nakuomba usimchukue Teresa kwa wakati huu. Iliyomkuta ni katika kutekeleza kazi tunayoifanya kwa manufaa ya nchi yetu. Mpe nafasi e Baba ili aweze kushuhudia mwisho wa jambo hili. Na kuomba kwa unyenyekevu mkubwa sana ikupendeze iwe hivyo. Amina. Matayo alifanya maombi mafupi kimya kimya, alafu akaelekea katika gari lake, akahifadhi zile nguo za Teresa na kuegemea kiti. Nimeona na kilichomtokea Teresa, niliwahi kuumia kama hivi siku alipokuwa ameoa Anita. Teresa alijitoa kwa moyo wote kufanya kila kazi niliyokuwa nimemtuma, hata zile za hatari kubwa. Ni mtu asiyeogopa kitu. Kwa muda huu mfupi niliokuwa nimekaa naye, tumejenga ukaribu mkubwa sana. Hakuwa na ujuzi wowote ule wa mambo haya ya uchunguzi, lakini amekuwa ni msaada mkubwa sana kwetu katika kufanikisha baadhi ya mambo. Akawaza Matayo akiwa yupo garini. Ngoja nenda nikafuatilie kwa karibu hali ya Teresa. Akawaza na kushuka garini akawa amepiga hatua mbili na kusimama. Lakini kwa nini nisimjulishe rais kuhusu swala hili? Najua kwamba hatutaelewana, lakini ni vyema kabisa endapo kama nitamueleza mapema kuliko kusubiri halafu akapata taarifa kutoka kwa watu wengine. Ila kabla ya kumjulisha rais, natakiwa kufanya jambo moja. Akawaza Matayo na kurejea garini akawa amechukua simu yake na kumpigia Hamisi Chuma. Akamwelekeza ilipo nyumba ya Tausi, akamtaka kwenda huko mara moja akaitoe ndani maiti ya Tausi na kwenda kuihifadhi sehemu ambako haitaweza kugundulika, halafu asubiri maelekezo mengine. Baada ya kutoa maelekezo hayo kwa Hamisi Chuma, akampigia simu rais. Matayo, akasema rais, na akionekanika kuto kufurahia ile simu kutoka Matayo. Mheshimiwa Rais, unielekeza nisikupigie simu lakini nimelazimika kupigia simu kukupa taarifa muhimu. Teresa amepata matatizo. Amepigwa risasi na kwa sasa hivi yupo katika chumba cha upasuaji hapa hospitali kuu ya Mtakatifu Clara. Oh my God. Tukio limetokea saa ngapi? Nani ambaye kafanya unyama huo? Akauliza Dr. Vivian. Mheshimiwa Rais, ni habari ndefu kidogo ila siwezi kukueleza simuni hadi tutakapokuwa tumeonana ana kwa ana. Ukimya wa sekunde kadhaa ukapita, kisha Dr. Vivian akasema, Matayo, naomba usinifiche. Niambie ukweli kuhusu hali ya Teresa. Is she dead? Akauliza Dr. Vivian, sauti yake ikionekana kujaa uoga sana. Mheshimiwa Rais, Teresa hajafa ila hali yake sio nzuri. Madaktari wanaendelea na jitihada za kuweza kuokoa uhai wake. Ninakuja sasa hivi hapo hospitali. Tafadhali naomba nikukute hapo hapo unieleze nini ambacho kilichotokea hadi ndugu yangu mimi akashambuliwa, akasema rais na kukata simu. Lazima kutaibuka kutokuelewana kati yangu mimi na rais atakapofika hapa. Ni bora endapo kama sintamueleza nani ambaye kampiga risasi, Kwani akijua kilichotokea kila kitu kinaweza kuharibika, kwani alikusha tuzuia kuendelea na uchunguzi, akawaza Matayo. Alirejea tena katika chumba cha upasuaji na kumkuta Kamila tayari alikuwa amekwisha tibiwa jeraha lake mkononi na alikuwa amekaa nje ya chumba cha upasuaji. Pole sana Kamila, unajisikiaje? Anaendelea vyema tu. Ile risasi kwa bahati nzuri ilinikwaruza tu katika nyama, ila yule mwanamke ni hatari sana kwa namna jinsi alivyokuwa anageuka na kuachia risasi, inashangaza sana. Ana wepesi wa ajabu sana. Sikuwa nategemea kama eti angeweza kufanya vile, na ndio maana ile risasi ikawa imenikwaruza mkononi, akasema Kamila. Marekani wamejiandaa vya kutosha na watu wao wote wanaokuwa wanatumia katika operesheni zao wamekamilika katika ile idara. Sikufichi, hata mimi pia sikuwa nategemea kama Tausi angeweza kugeuka namna ile na kufanya shambulio. Hata hivyo, nasikitika tumemkosa, alikuwa ni mtu muhimu sana kwetu. Tungeweza kupata mambo mengi sana muhimu kutoka kwake, akasema Matayo. Matayo anarudia tena kusema ile Marekani kuna jambo kubwa sana ambalo wanalitafuta hapa Tanzania, na ndio maana wamejipanga namna hii. Nini hasa wanachokitaka? Akauliza Kamila. Swali hili tumekuwa tunajiuliza mara kwa mara, lakini tutapata majibu baadaye. Kwa sasa hivi tuweke pembeni kila kitu na kufuatilia hali ya Teresa. Kilichomtokea kimeniumiza sana. Hakupaswa kabisa kuwa ndani ya chumba cha upasuaji hivi sasa akipigania maisha yake. Na kile tulifanya uzembe, hasa mimi nilikuwa napaswa kuhakikisha kwamba namlinda Teresa kwa gharama zote zile. Toka awali alikuwa anakataa swala la kumfuata Tausi nyumbani kwake, lakini tukamlazimisha na yamemkuta haya. Inaniuma sana. Matayo ni mapambano. Hii ni vita, na katika vita mambo kama ni lazima yatokee. Teresa ni askari shujaa. Hata kama ikitokea kapoteza maisha, anatakiwa atambuliwe kama shujaa. Ni kweli umeumia, hata mimi pia vile vile, lakini huu hauwezi kuwa ndio mwisho wa mapambano. Lazima tusonge mbele. Yawezekana safari ya Teresa ikawa imeishia hapa. Japo hatuombi iwe hivyo, lakini ikitokea hivyo sisi tuliobaki lazima tuendelee na mapambano hadi tuhakikishe kwamba tunakamilisha operesheni, akasema Kamila. Nakubaliana na wewe Kamila, swala hili litaishia hapa, lazima tulifikishe mwisho, ila lazima tukubali kwamba kilichomtokea Teresa hakikustahili kabisa. Tulizembea. Kama tungeongeza umakini asingeweza kabisa kushambuliwa. Hapana Matayo, hupaswi kabisa kujilaumu. Kilichotokea ni ajali na hatuwezi kabisa kukizuia. Lengo lilikuwa ni kuweza kumpata Tausi akiwa hai ili atupe majibu tuliyokuwa tunahitaji. Japokuwa hatukufanikiwa kuweza kutimiza lengo, lakini tumejitahidi. Tuachane na hayo. Tayari umekwisha wasiliana na rais kumjulisha kilichotokea? Akauliza Kamila. Tayari nimekwisha mjulisha na yuko njiani anakuja hapa. Vizuri sana. Nini ambacho kinafuata baada ya kumkosa Tausi akiwa mzima? Kamila akauliza. Kwanza tayari nimekwisha waagiza vijana wangu wakautoe mwili wa Tausi pale kwake na kwenda kuuficha mahala ambako hakuna atakayeweza kugundua hadi hapo nitakapokuwa nimempa maelekezo mengine. Sitaki wenzake wafahamu kama Tausi amekufa. Wakifahamu hivyo watajificha na tutashindwa kabisa kuwafahamu hivyo. Kifo cha Tausi kinatakiwa kuwa cha kimya kimya. Kitu cha pili, simu yake tunayo. Tutaitumia kuweza kumpata Dr. Robert. Rais atakapofika hapa sisi tutaondoka. Tutakwenda nyumbani kwa Tausi. Nitamtumia Dr. Robert ujumbe mfupi wa kutumia simu hii hapa ya Tausi na kumtaka afike pale nyumbani kwake mara moja, na hapo tutampata kirahisi sana. Leo lazima tupate majibu ya maswali yetu yote, akasema Matayo. Mpango mzuri. Huyu Dr. Robert tukimpata anaweza kutusaidia sana kufahamu mambo mengi, akasema Tausi, alafu kila mmoja akawa kimya akiwaza la kwake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Vivian Matope aliwasili hospitali ya Mtakatifu Clara. Ulikuwa ni ujio wa ghafla na hakuna ambaye alikuwa anategemea. Daktari mkuu ambaye alikuwa katika chumba cha upasuaji akisaidiana na madaktari bingwa wengine kuokoa maisha ya Teresa akajulishwa kuhusu ujio wa rais, akatoka mara moja na kwenda kumpokea, akaelekea ofisini kwake. Hakuruhusiwa mpiga picha yeyote au mwandishi wa habari katika ziara ile ya ghafla ya rais pale hospitali. Daktari mkuu akamjulisha rais kuhusiana na maendeleo ya Teresa toka alipokuwa amempokea na jitihada zinazoendelea kufanyika kuokoa maisha yake. Japo bado hatujui hatima ya mgonjwa ni nini, lakini napenda tu nikushukuru sana wewe daktari kwa niaba ya timu yako ambao wanafanya kila juhudi hivi sasa kuweza kuhakikisha kama mdogo wangu anapona. Hata hivyo naomba unielekeze ukweli bila kunificha. Ipo nafasi ya mdogo wangu kupona? Nieleze ukweli bila kuogopa, akauliza Dr. Vivian. Mheshimiwa Rais, ni mapema sana kusema lolote kuhusiana na mgonjwa, lakini kwa hali yake jinsi ilivyo naweza kusema kwamba matumaini ya kupona ni 50/50. Hii si kauli nzuri kusikia, lakini ndio kweli halisi. Mgonjwa amepigwa risasi sehemu mbaya sana. Ila mimi na timu yangu tunafanya kila tuwezalo kulifanya kuhakikisha kwamba tunaokoa uhai wa mgonjwa. Kama kutatokea lolote baya, basi yatakuwa ni mapenzi ya Mungu mwenyewe. Asante daktari kwa ukweli huo. Kingine ninachotaka uniambie ni kama kutakuwa na ulazima wa kumpeleka mgonjwa nje ya nchi kwa matibabu makubwa zaidi. Naziamini hospitali za ndani, lakini endapo kama utaona upo ulazima wa kumpeleka nje ya nchi, usisite kunijulisha mara moja. Mheshimiwa Rais, nakuhakikishia kwamba hakuna ulazima wa kumpeleka mgonjwa nje ya nchi. Tunayo timu nzuri sana, madaktari bingwa na kila idara, na karibu wote wako ndani ya chumba cha upasuaji hivi sasa wakifanya kila wawezalo kuweza kuokoa uhai wa Teresa. Akasema daktari, nakushukuru sana kwa kunipa moyo. Kitu kingine ambacho nitakiomba ni usiri. Asiruhusiwe mtu yeyote yule, awe mpiga picha au mwandishi wa habari, kufanya uchunguzi wowote kuhusiana na tukio hili. Nitaagiza ulinzi mkali sana uwekwe katika hospitali, na endapo kama atatoka salama katika chumba cha upasuaji, basi ni watu maalum wachache watakaweza kuingia katika chumba hata kama kwa amelazwa. Akasema rais, na kisha akawa ameongozana na daktari kuelekea katika chumba cha upasuaji. Nje ya kile chumba akawakuta Mateo na Kamila. Alishtuka alipomwona Kamila akiwa amechafuka damu, akawasogelea na kuwasalimu. Poleni sana. Asante Mheshimiwa Rais. Wakajibu kwa pamoja. Rais akawataka waongozane wote kuingia ndani ya chumba cha upasuaji kushuhudia kilichokuwa kinaendelea. Wakavalisha mavazi maalum na kuingia ndani. Walisimama mbali na kushuhudia heka heka zilizokuwemo mle ndani katika kuokoa hewa Teresa. Hawakukaa sana mle ndani, wakawa wametoka na rais akatoa maelekezo kadhaa kwa daktari mkuu, na kabla hajaondoka akaomba Mateo na Kamila wasogee pembeni wazungumze. Elezeni sasa kimetokea. Nani ambaye kampiga risasi Teresa? Rais akauliza. Mheshimiwa Rais, huu sio wakati wake. Tutaongea kwa kirefu zaidi hapo baadaye, lakini kwa sasa hivi kipaumbele ni Teresa apone. Matayo, nilikupa Teresa akusaidie katika uchunguzi wako, na nikakuomba kwa kila namna unavyoweza umlinde, lakini umeshindwa kufanya hivyo na kuacha mdogo wangu akapigwa risasi na sasa napigania maisha yake. Najuta kwa nini niliamua kulifanyia uchunguzi swala hili, kwani limekuwa ni kama mkosi kwangu. Toka lilipokuwa limeanza kuchunguzwa kila mara yamekuwa na matokeo mabaya tu yani. Endapo Teresa atapoteza maisha, mimi ndio ninayepaswa kulaumiwa kwa kifo chake kwa kumtoa ashiriki katika shughuli za hatari wakati akiwa hana ujuzi wote wa mambo yake uchunguzi. Akasema Dr. Vivian, na mara simu ya Tausi ambayo Mateo alikuwa ameiwasha ikatetema kuashiria kuna mtu alikuwa anapiga. Mateo akatoa na kutazama mpigaji, zilikuwa ni namba za Dr. Robert. Simu ilipokuwa imekatika akaandika ujumbe mfupi. Njoo hapa nyumbani kwangu mara moja na kusubiri, kuna jambo limetokea nataka tujadili kwa haraka sana kabla sijarejea Ikulu. Akautuma ujumbe ule na baada ya sekunde chache ukaingia ujumbe. Hautaki kurejea Ikulu, mambo yameharibika sana. Nakuja hapo kwako sasa hivi, nisubiri. Matayo akausoma ujumbe ule na kuirejesha simu mfukoni. Mheshimiwa Rais, mkandarasi ambaye anayesimamia ujenzi wangu wa kiwanda ananihitaji kwa dharura. Akasema Matayo. Teresa hana maana yote kwako tena hadi uamue kumwacha na kuondoka? Akauliza Dr. Vivian. Sio hivyo Mheshimiwa Rais, pamoja na hili lilotokea, lakini mambo mengine lazima yaendelee. Ninamjali sana Teresa na ila kuna dharura ambayo imetokea ambayo inanihitaji mimi. Nitarejea baadaye kujua maendeleo yake. Kama hautajali, utakapokuwa na nafasi nahitaji kukuona na kukueleza kwa kirefu kuhusu kilichotokea leo. Akasema Matayo na kumtaka Kamila aondoke. Umemweleza rais ukweli wa kile kilichotokea? Kamila kauliza wakati akiwa anaingia garini. Hapana, sijamueleza. Sitaki afahamu kama tunaendelea na uchunguzi. Angeona kwamba tunamdharau kwa kupuuza amri yake ambayo alikuwa ametaka tusiendelee na uchunguzi tena. Kwa sasa hivi hatuhitaji vita na rais, kwani ana uwezo wa kuweza kuzuia tusifanye jambo lolote lile. Akasema Matayo. Sawa, tunaelekea wapi? Kamila kauliza. Nyumbani kwa Tausi. Wakati nazungumza na rais, simu ya Tausi iliita pale na mpigaji alikuwa ni Dr. Robert. Nilimtumia ujumbe mfupi nikijifanya kwamba ni Tausi na kumjulisha kwamba niko nyumbani na kumtaka afike mara moja tuonane kabla sijarejea Ikulu. Majibu aliyoyatoa Dr. Robert yalinishtua. Alimjibu kwamba hatakiwi kurejea Ikulu kwani mambo yameharibika. Ni mambo gani hayo? Kuna kitu ambacho anapanga kufanya kwa siri? Matayo, maneno hayo ni ishara tosha kwamba Dr. Robert na Tausi wana mashirikiano ya karibu. Lakini bado yatupasa kuweza kufahamu ni mashirikiano ya aina gani ambayo walionayo na kama Dr. Robert anashirikiana na CIA au vipi. Akasema Kamila. Kwa kuwa anakuja huko nyumbani kwa Tausi, basi tutapata majibu yetu yote. Leo mbivu na mbichi lazima zijulikane. Akasema Matayo na kumpigia simu Hamisi Chuma kumuuliza kama walifanikiwa kuikamilisha ile kazi aliyokuwa amewapa. Hamisi akamjulisha kwamba tayari wamekwisha maliza ile kazi na usafi umekwisha fanyika, hivyo hakuna yeyote atakayeweza kugundua kwamba kuna mtu aliuawa mle ndani. Matayo, samahani kwa kuuliza, ila kuna jambo ambalo nataka kulifahamu vizuri. Uliza tu Kamila, usihofu. Rais alipozuia tusiendelee na uchunguzi alikueleza sababu?
Sababu kubwa ambayo ilimfanya asitishe lile zoezi la uchunguzi ni baada ya sisi kutotii amri yake aliyokuwa ametutaka tuache kila kitu alafu twende Ikulu, lakini tukapuuza. Unadhani hiyo ni sababu nzito ya kuweza kumfanya asitishe jambo kubwa kama ile siendelee? Kitendo cha sisi kutokwenda Ikulu kama alivyokuwa ametutaka kingeweza kuzungumzwa tu na kuisha. Ilitosha tu kumweleza kwamba tusingeweza kwenda Ikulu muda ule kwa kuwa tulikuwa tupo katika operation ambayo tusingeweza kabisa kuiacha na kwenda Ikulu muda ule. Badala yake kutaka kusikiliza upande wetu na kuamua tu kusitisha tusiendelee na uchunguzi wetu. Sababu aliyotoa nyepesi sana, hailingani kabisa na maamuzi aliyokuwa ameyachukua, akasema Kamila. Unahisi kuna sababu nyingine zaidi ya hiyo aliyoitoa? Mathayo akauliza. Nimelitafakari sana jambo hili nikaona lazima ipo sababu nyingine iliyomfanya Dr. Vivian akasitisha tusiendelee na uchunguzi. Sababu ya sisi ni kupuuza wito wake haina mashiko kabisa. Tulikuwa tupo katika kutekeleza kazi yake mwenyewe. Kamila, tuachane kwanza na hayo mengine japokuwa yana msingi, na tujielekeze kwanza katika jambo lililoko mbele yetu, na baada ya kulikamilisha tutaliweka mezani swala hilo na kulifanyia kazi, kwani hata mimi nilikuwa na mawazo kama yako, akasema Mathayo. Waliwasili katika makazi ya Tausi maeneo ya Mji Mweupe. Bado gari la Tausi lilikuwepo pale pale. Wakaegesha kwa mbele yake na kushuka. Geti halikuwa limefungwa, wakaingia ndani. Ile michilizi yote ya damu tayari ilikuwa imekwisha safishwa na akina Hamisi. Milango haikuwa imefungwa kwa ufunguo, akawa ameingia ndani, na kitu cha kwanza kabisa alichokuwa amekifanya Kamila ni kuingia chumbani kwa Tausi. Akachukua mavazi ya Tausi na kuyavaa na kuyaficha yale mavazi yake yaliyokuwa yametapakaa damu. Mathayo akamtaka Kamila aende sebuleni akahakiki usalama ili yeye afanye uchunguzi katika chumba cha Tausi wakati akiwa anamsubiri Dr. Robert. Mkoba Tausi ulikuwa mezani na kitandani kulikuwa kuna kompyuta ndogo. Akafungua mkoba ule na kutazama kilichokuwamo ndani yake. Kulikuwa kuna vitu vichache kama rangi za mdomo na vipodozi. Vilevile kulikuwa na kifaa cha kuhifadhia kumbukumbu. Mathayo akachukua kifaa kile na kuchomeka katika kompyuta ndogo ambayo ilikuwa kitandani na kuanza kuyapitia mafaili yaliyokuwemo mle ndani ya kile kifaa. Kulikuwa na picha mbalimbali za Tausi alizokuwa amepiga sehemu mbalimbali. Mathayo akaanza kuipekua kompyuta ile ili kuona kama kuna kitu anaweza kukipata kitakachowafaa. Kuna mafaili hayafunguki. Ngoja nimpelekee Kamila, yeye ana utaalamu mkubwa na ya mambo. Akawaza Mathayo na kumfuata Kamila sebleni, akampa ile kompyuta na kumtaka aikague, kwani kuna mafaili yalikuwa yamefungwa na alikuwa anahitaji programu maalum ya kuweza kuyafungua. Kamila kaanza kazi yake na baada ya dakika 5 akamuita Mathayo. Kuna kitu ambacho nimegundua katika mojawapo ya mafaili yaliyokuwa yamefungwa. Ni ramani ya uwanja wa ndege wa kimataifa Julius Nyerere. Katika ramani hii kuna alama ya mstari mwekundu umechorwa na sielewi ni kwa nini, akasema Kamila. Mathayo akatazama ramani ile kwa muda na kusema, tulipokuwa tumekuja mara ya kwanza tuliipata ramani ya jiji la Dar es Salaam chumbani kwa Tausi, na sasa hivi tumepata ramani ya uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Kuna jambo gani ambalo wanalipanga kwa hawa watu? Akasema Mathayo akiendelea kuitazama vyema ile ramani. Mstari huu mwekundu umechorwa sehemu wanakopita watu mashuhuri kama vile viongozi wakubwa wa serikali watokapo na kuingia toka nje ya nchi. Kwa nini mstari mwekundu uchorwe kwenye eneo hili pekee? Akauliza Mathayo akiendelea kuitazama ile ramani. Ukiunganisha ramani hii hapa ya uwanja wa ndege ile ya jiji la Dar es Salaam pamoja na ujumbe ule ambao Dr. Robert alikuwa ameandika kwa Tausi kwamba mambo yamekaribia, unapata picha kwamba kuna jambo lilikuwa linapangwa na hawa jamaa aidha katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere au katika viunga vya jiji la Dar es Salaam. Lazima kuna mpango mkubwa sana ambao unaanda. Shh. Kamila akamfanyia Mathayo ishara nyamaze. Kubadilishana kama iliona gari moja la kifahari aina ya Mercedes Benz lenye rangi nyeusi likisimama karibu na geti la Tausi. Nahisi ni mwenyewe Dr. Robert amefika. Wewe utabaki hapa ndani. Mkaribishe vizuri, mdanganye kwamba Tausi yuko chumbani kwake na mimi nakwenda kuzunguka kupitia nyuma ili nichunguze kama amekuja mwenyewe au kuna watu ambao ameongozana nao. Nitaibukia mlango wa mbele na kulimaliza zoezi kwa haraka sana, akasema Mathayo, na mlango wa lile gari ukafunguliwa, akashuka jamaa mmoja hivi mnene alikuwa amevaa suti nzuri nyeusi na miwani meusi kichwani, akavaa kofia ya mduara. Ni mwenyewe, akasema Mathayo kama ametoka haraka haraka kupitia mlango wa nyuma. Mlango wa mbele sebleni ukagongwa na sauti tamu ya Kamila ikaita, "Please come in, the door is open," akasema Kamila huku akijifanya kuwa makini katika kompyuta ile ambayo alikuwa ameishikilia mkononi. Mlango ukafunguliwa na yule mgongaji akawa ameingia. Kamila alikuwa ameketi sofani bila wasiwasi akiwa na kompyuta ya Tausi, na yule mgongaji alipoingia akaweka kompyuta pembeni, akainua kichwa akatazamana. "Welcome sir, are you Dr. Robert?" Kamila akauliza kwa kitabasamu. "Yes I am. Who are you?" "I'm Carmelita Johnson, a friend of Tausi." Kamila akadanganya. "Oh, good to see you, Carmelita."
Akasema Dr. Robert huku akiwa anampa mkono Kamila. Good to see you too, Robert. Let me call Tausi, she's in her room waiting for you. Akasema Kamila, na kabla hajapiga hata hatua Dr. Robert akamwita. Wait. Before you call her, I want to know the few things about you. Where do you live? If possible, you can give me your contact so I can invite you for a dinner or a drink. Akasema Dr. Robert akimaanisha kwamba kabla hujamuita naomba niambie unaishi wapi, labda nijue vitu chache kuhusu wewe, labda ukanipa namba zako za simu, naweza kukualika hata kwa ajili ya chakula cha jioni au kinywaji. Akasema Dr. Robert akionyesha wazi kabisa kuvutiwa na Kamila ambaye alikuwa ameachia tabasamu pana la kichokozi. Tausi will give you all my details, don't worry. Akimaanisha kwamba Tausi atakupa kila kitu kuhusu mimi, kwa usijali. Akasema Kamila na kumkonyeza Dr. Robert, kisha akaelekea chumbani kwa Tausi. Mara tu Kamila alipokuwa ameondoka pale sebuleni, mlango mkubwa wa mbele ukafunguliwa taratibu, akameingia Mateo akiwa na bastola ilikuwa imefungwa kiambo cha kuzuia sauti. Dr. Robert akashtuka na kusema akiwa anatumbua macho kama vile alikuwa amekutana na dudu la kutisha. Hello Dr. Robert, akasema Matayo. Who are you? Akauliza Dr. Robert huku midomo ikimtetemeka. Sit down, akasema Matayo kwa sauti kali. Dr. Robert akaogopa na kukaa chini, na mara akatokea Kamila naye akiwa na bastola mkononi. Dr. Robert akazidi kuchanganyikiwa. What is the meaning of this? What is Tausi? Who are you? Akimaanisha kwamba hili lina maana gani? Tausi yuko wapi? Nyinyi ni akina nani? Akauliza Dr. Robert huku akiwa anatetemeka kwa uoga. Mateo akampa Kamila ishara, akamsogelea Dr. Robert. Please don't hurt me. I have Hakumaliza sentensi yake akapigwa kipigo kimoja cha karate hivyo na kupoteza fahamu. Amekuja peke yake? Kamila akauliza. Ndio, amekuja mwenyewe. Hakuongozana na dereva wala mlinzi wake na hakutaka kutumia gari la serikali ili asigundulike mambo yake. Arobaini yake imewadia, leo atatueleza kila kitu, akasema Mateo. Kisha wakamtaka Kamila aliingize gari lao ndani, wakampakia Dr. Robert. Wakalipekua gari lake na wakakuta kuna mkoba, wakaondoka nao. Washington DC, Marekani. Ni saa 3 za asubuhi kwa saa za Marekani. Mike Straw, rais wa Marekani, alipowasili katika ofisi ya CIA Washington DC. Hii ilikuwa ni muda mfupi tu mara baada ya vyombo vya habari vya Korea Kaskazini kutangaza kufanikiwa kwa jaribio kubwa la kombora la masafa marefu lililorushwa na Korea Kaskazini katika bahari ya Pacific. Kwa mujibu wa vyombo hivyo vya habari ni kwamba kombora hilo aina ya MQ-603 lenye uwezo wa kubeba kichwa cha nyuklia lilikuwa na uwezo wa kufika katika miji ya Marekani kama vile San Francisco, Los Angeles na hata Las Vegas. Hizi zilikuwa ni taarifa mbaya zilizokuwa zimezua taharuki kubwa kwa Marekani, na wengi walitaka nchi yao kuchukua hatua kali za haraka kuweza kuidhibiti Korea Kaskazini ambalo limekuwa ni taifa tishio sana kwa Marekani. Mike Straw alipokewa na mkurugenzi wa CIA Willie Gardner na kukaribishwa ndani. Wafanyakazi wote wakasimamisha kazi kwa muda ili kusalimiana na rais. Habari za asubuhi, Rais Mike Straw akaanza kuwasalimu. Ni furaha yangu kubwa kuwepo hapa asubuhi hii. Nimekuja kuwapongezeni kwa juhudi kubwa mnazozifanya kila siku. Mnafanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya usalama wa taifa la Marekani, na ni kwa sababu yenu na vyombo vingine Marekani imeendelea kuwa salama. Naomba msichoke, endeleeni kujituma katika kazi, kwani maisha ya Marekani yapo mikononi mwenu. Maadui wa Marekani wanaongezeka, lakini hakuna atakayeweza kuthubutu kupambana na Marekani akatushinda. Nawatakieni kila la heri katika utendaji kazi wenu. Asanteni sana. Mike Straw akazungumza machache kisha akawa ameongozana na Willie Gardner hadi ofisini kwake. Karibu sana Mheshimiwa Rais, akasema Willie. Asante Willie. Nimelazimika kuja mwenyewe kufuatia taarifa zilizotoka muda sio mrefu ambazo nadhani tayari umekwisha sikia. Korea Kaskazini wamefanya jaribio jingine la kombora katika bahari ya Pacific. Taarifa hizo tayari tunazo Mheshimiwa Rais, na tunaendelea kuzifanyia kazi ili tujue ukweli wake, kama kombora hilo la MQ-603 lina uwezo wa kuweza kufika Las Vegas kama walivyokuwa wamedai, akasema Willie. Willie, nimeamua kuja mwenyewe hapa ili nishuhudie kwa macho kile ambacho mnachokifanya kuhusu swala hili la Korea Kaskazini. Katika jambo hili tunawategemea sana CIA. Korea Kaskazini wanazidi kupiga hatua kubwa sana kijeshi kila uchao, huku sisi tukiendelea tu kuwatazama na kuongezea vikwazo ambavyo havionekani kuwa na msaada wote. Ndani ya muda mfupi tu tayari wamekwisha fanya majaribio mawili ya makombora ya masafa marefu. Kim Hun-yu haogopi wala hasikii sauti ya kiumbe yeyote anayevuta pumzi kama yeye. Anafanya kile anachokusudia na anaendelea kufanikiwa. Kwa muda mrefu lengo la Korea Kaskazini ni kutengeneza kombora ambalo litafika katika miji ya Marekani, na kikubwa anachokilenga ni kutengeneza kombora la kufika Washington DC.
Kama tayari amefanikiwa kuweza kutengeneza kombora lenye uwezo wa kuweza kufika Las Vegas, muda sio mrefu ataweza kutengeneza kombora la kuweza kufika hadi Washington DC. Na hilo kama nilivyokuwa nimesema ndilo lengo lao la muda mrefu sana. Mbaya zaidi ni kwamba kombora hilo waliolifanyia majaribio lina uwezo wa kuweza kubeba kichwa cha nyuklia. Hiki ni kitisho kikubwa sana kwa Marekani. Mimi kama rais niliyekuwa nimeapa kuwalinda wa Marekani dhidi ya uchokozi wowote ule, siwezi kabisa kuacha upuuzi kama ukaendelea. Nataka kuiharibu Pyongyang. Nataka kuharibu mfumo wote wa silaha wa Korea Kaskazini. Nataka ibaki historia kwamba kuliwahi kuwa na taifa linaitwa Korea Kaskazini katika ramani ya dunia. Uwezo wa kuiharibu kabisa Korea Kaskazini au hata kuifuta kabisa katika uso wa dunia tunao. Hivyo nataka kuanzisha vita ili niweze kumchakaza Kim Un, lakini lazima iwepo sababu ya kuanza kuanzisha vita, na ndio maana nikabuni ule mpango wa kumuua waziri Helmet Brian. Nataka kufahamu mmefikia wapi kuhusu ule mpango wetu kule Tanzania, akauliza Mike Straw. Mheshimiwa Rais, bado tunaendelea na mipango yetu nchini Tanzania na ninaweza kusema kwamba kila kitu kinakwenda vizuri sana. Tayari tumeshafanikiwa kuweza kumpandikiza mtu mwingine ndani ya Ikulu ya Dar es Salaam ambaye yuko karibu sana na rais, na kupitia huyu tutaweza kuweza kufahamu kila kinachokuwa kinaendelea pale. Kuhusu mpango wa kumwendea Helmet Brian, nao pia unakwenda vizuri. Helmet atawasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere leo saa 1 jioni, na tayari kila kitu kimekwisha andaliwa vizuri, na hadi kufika saa 2 za usiku Helmet tayari atakuwa amekwisha kufa. Tuna mawasiliano mazuri sana na watu wa Dar es Salaam, na sisi hapa tuko makini sana, tunafuatilia kwa karibu sana kila kinachoendelea kule. Asante sana kwa taarifa hizo nzuri, ila narudia tena kukukumbusha kwamba hii ni operation kubwa inayohitaji umakini mkubwa sana. Sitaki kusikia kuna uzembe wote ambao unaofanyika katika operation hii. Makosa au uzembe wa aina yoyote ile utakaofanyika katika operation hii sintauvumilia kabisa. Mara tutakapopata taarifa za kifo cha Helmet Brian, nitamuelekeza waziri wa ulinzi andae majeshi wakati nikiwa nasubiri kupata idhini ya bunge kushambulia Korea Kaskazini, akasema Mike. Mheshimiwa Rais, nakuhakikishia kwamba tunafahamu umuhimu wa operesheni na hivyo tuko makini zaidi ya unavyofikiri. Tumeweka uzito mkubwa sana katika hili swala. Tayari wadunguaji watatu wako Tanzania na ndo watakaokamilisha hii kazi. Tutawakamata watu hao na baada ya kuwahoji watadai kwamba wametumwa wamuue Helmet na Korea Kaskazini. Kila kitu kitakwenda vizuri sana Mheshimiwa Rais, akasema Willie Gardner. Vipi kuhusu yule kijana wetu ambaye alikuwa na mahusiano na rais wa Tanzania uliyeniambia kwamba alikuwa amepotea na haijulikani alipo? Amekwisha patikana? Mpaka sasa hivi bado hajapatikana, ila uwezekano wa kumpata akiwa hai ni mdogo sana. Tunachopambana sasa hivi ni kupata mwili wake tu. Balozi wetu Abraham Kreke anashughulikia hilo swala. Unaweza kwamba rais wa Tanzania Dr. Vivian aligundua kwamba yule kijana ni pandikizi la CIA na akamuua? Mike akauliza. Kwa hali halisi jinsi ilivyo, Mheshimiwa Rais, kuna uwezekano mkubwa sana kwamba tayari Nathan atakuwa ametambulika kama ni CIA. Na ndio maana tuna mashaka aidha atakuwa ameuawa au ametekwa na kufichwa mahali ili kutoa siri. Juhudi kubwa zinahitajika ili kupata taarifa za mahala alipo huyu kijana, tujue kama ametekwa au amekufa. Pamoja na operesheni kubwa inayoendelea Tanzania, lakini wekeza nguvu pia katika swala hili ili kujua alipo huyu kijana ambaye hatujui kama amekufa au ametekwa. Kama ametekwa anaweza kuteswa na akatoa siri. Anatakiwa haraka sana atafutwe na apatikane, akasema rais. Tunashughulikia hilo Mheshimiwa Rais. Vizuri, kabla sijaondoka kuna jambo ambalo nataka kuweza kulifahamu. Ni kuhusiana na huyu rais wa Tanzania Dr. Vivian. Taarifa ulionipa ni kwamba CIA mmekuwa mkimfuatilia kwa muda mrefu sana, lakini bado hujanieleza ni kwa nini mnamfuatilia. Kuna kitu gani ambacho mnakitafuta kutoka kwake? Ana umuhimu gani kwa Marekani hadi tukawekeze namna hii katika kumfuatilia yeye? Akauliza Mike. Mheshimiwa Rais, Dr. Vivian ni mtu muhimu sana kwa Marekani, na ndio maana CIA tumekuwa tukimfuatilia kwa karibu kwa muda mrefu sana. Tumeanza kufuatilia Dr. Vivian toka angali akiwa anasoma chuo kikuu hapa Marekani na mpaka sasa hivi bado tunaendelea kumfuatilia tena kwa karibu zaidi. Kuhusu ni kwa nini tunamfuatilia, naomba nitafute muda, nitakuja tu kukueleza kwa kirefu zaidi, kwa ni swala lenye kuhitaji muda wa kutosha na maelezo marefu sana. Kwa sasa hivi naomba tuelekeze nguvu katika operesheni kubwa ambayo inatukabili, akasema Willie Gardner. Sawa Gardner, nakubaliana na wewe kuhusiana na hilo. Kwa kuwa una majukumu makubwa ambayo yanayokukabili, ngoja basi nikuache uendelee na operesheni hii hapa muhimu sana, ila naomba kuwe na mawasiliano ya karibu sana. Nataka nijulishe kile kinachoendelea Tanzania. Kitu cha mwisho ni kuzingatia usiri. Jambo hili ni siri kubwa sana na hapaswi kufahamu mtu mwingine asiyehusika. Nitalizingatia hilo Mheshimiwa Rais, akajibu Gardner. Wakagana rais akawa ameondoka.
Dar es Salaam, Tanzania. Bado Dr. Robert hakuwa na fahamu wakati Mathayo na Kamila walipokuwa wamewasili katika makazi yao. Walimshusha garini na kumuingiza ndani, wakamweka katika chumba kilichokuwa kina kitanda kimoja cha chuma na kumfunga pingu mkono mmoja na kuifunga katika kitanda. Simu nyingi zilikuwa zinapigwa katika simu ya Dr. Robert ambayo Mathayo alikuwa nayo, lakini hakupokea simu yote ile. Walikaa sebuleni na kuanza kupekua mkoba wa Dr. Robert ambao ulikuwa na makaratasi mengi akiwa na nyaraka za kikazi. Wakati wakiendelea kupekua nyaraka zile, moja ya ile simu ya Robert ikaita. Mathayo akatazama mpigaji, jina lilikuwa limeandikwa Balozi Craig. Balozi Craig anapiga. Huyu nahisi ni yule balozi wa Marekani hapa Tanzania, akasema Mathayo na kuchukua zile namba za simu alizokuwa amezitoa katika simu ya Tausi na kuzilinganisha na ile ya Balozi Craig katika simu ya Dr. Robert, zilikuwa zinafanana. Ni mwenyewe, watu hao wana mawasiliano ya karibu sana, akasema Mathayo kwa kutumia simu ya Dr. Robert akamwandikia ujumbe mfupi Balozi Craig. Niko katika kikao muhimu sana cha dharura na rais, hivyo siwezi kabisa kupokea simu, nitumie ujumbe mfupi. Akatuma ujumbe ule na baada ya sekunde chache ukaingia ujumbe kutoka Balozi Craig. Wakimaliza kikao, tafadhali tuonane haraka sana, vijana wako tayari wanasubiri maelekezo ya mwisho, kwani muda wa kuwasili mtu wetu umekaribia sana. Mathayo akausoma ule ujumbe na kumpa simu Kamila naye usome. Mathayo, sasa picha inaanza kuja. Ukiunganisha ramani zile mbili, ile ya uwanja wa ndege wa Julius Nyerere na ile ya jiji la Dar es Salaam, ni wazi kabisa kuna mtu muhimu ambaye anamsubiria. Ukitazama ramani ya uwanja wa ndege kumechorwa mstari mwekundu katika sehemu ambako wanakopita viongozi wa kitaifa, na hii inamaanisha kwamba mtu anayesubiriwa na hawa jamaa ni mtu mkubwa. Tunachokihitaji kufahamu ni kwa nini kukawa na alama ya mstari mwekundu katika sehemu hii hapa wanakopita viongozi wakuu wa kitaifa, akauliza Kamila. Kuna jambo kubwa linapangwa kufanywa hapa na hawa jamaa. Huyu mtu anamsubiri ni nani? Ukiongezea katika hoja yako ni kwamba ramani ya jiji la Dar es Salaam pia ina alama nyekundu katika baadhi ya sehemu. Hii ni ishara tosha kabisa kwamba kuna jambo linaandaliwa ambalo lazima tulifahamu na mtu pekee wa kuweza kutufahamisha ni Dr. Robert. Kamila, endelea kupekua nyaraka zake, mimi ninakwenda kumzindua ili atupe majibu, akasema tena kuelekea chumbani kwake ambako akachukua kichupa kidogo akaenda chumbani alimokuwepo Dr. Robert. Akafunika kile kichupa na kuweka puani kwa Dr. Robert. Baada ya sekunde kadhaa akapiga chafya mfululizo. Mathayo hakumsemesha chochote kama ametoka na kumfuata Kamila sebuleni. Tayari amezinduka. Kuna chochote ambacho amekipata katika nyaraka zake? Akauliza Mathayo. Nyingi ni nyaraka za kazi, lakini kuna karatasi moja ambayo nimeikuta ina picha za watu watatu, alafu pembeni ya kila picha kukawa kuna jina la hoteli na jina ambalo naamini kwamba ni mojawapo kati ya sehemu za jiji hili la Dar es Salaam, akasema Kamila na kumuonesha Mathayo ile karatasi ambayo ilikuwa na picha tatu kama alivyosema Kamila. Picha ya kwanza ilikuwa na jina la Kang Chol Hwan, jina la hoteli ilikuwa ni Silver Peak na chini yake kukawa kumeandikwa barabara ya viwanda. Picha ya pili ikaandikwa Kim Yong Hun, jina la hoteli likaandikwa Samawati Beach, alafu kaandikwa Jasmine Plaza. Picha ya mwisho ikaandika Park Pong Ju ambaye ni hoteli ya Samila 5 star na mahali ni barabara ya Twiga. Kamila, kuna kitu ambacho nakiona hapa, akasema Mathayo baada ya kuitazama ile karatasi. Akachukua karatasi ya ramani ya Dar es Salaam akaitazama na kusema, tulikuwa tunajiuliza maswali kuhusu ile miduara miekundu katika ramani ya jiji la Dar es Salaam, sasa jibu limepatikana. Katika kila picha hizi kuna jina la sehemu na sehemu hizo ndizo zilizochorwa mistari miekundu katika hii ramani. Na hisi jamaa mpango katika sehemu hizi kwa ajili ya kuweza kufanya kazi maalum. Kuna ulazima mkubwa sana wa kuweza kufahamu kitu ambacho wanachotaka kukifanya hawa jamaa. Alafu tunapaswa kuweza kuwafahamu hawa jamaa ni akina nani, Mathayo akauliza. Majibu ya maswali haya yote anayo Dr. Robert, akasema Kamila. Tusipoteze muda wakati mtu wa kutujibu yupo. Twende tukaanze kumhoji, lazima tuufahamu ukweli, akasema Mathayo, na wote wakawa wameingia katika chumba hicho alimo Robert ambaye tayari alikuwa amerejewa na fahamu. Alipomwona Mathayo na Kamila akiwa anaingia mle ndani, akakunja sura na kuwatazama kwa hasira sana. Mashetani wakubwa ninyi. Nini maana ya kunifanya hivi? Ninaombeni mnifungue mkono wangu haraka sana, akasema Dr. Robert kwa ukali. Mathayo akavuta kiti na kuketi. Kamila akasimama karibu na mlango. Vijana, naombeni mnifungue haraka sana mkono wangu. Mimi ni mtu mkubwa na sipaswi kabisa kufanywa hivi. Mnataka nini kutoka kwangu? Nani kawatuma mnifanyie hivi? Kama mnataka pesa niambie, nitawapa kiasi chochote kile mnachokihitaji, lakini msinifanyie udhalimu wa namna hii. Napaswa kuheshimiwa utu wangu. Kwa wadhifa ndio nao mimi sipaswi kabisa kufanyiwa kitu kama hiki na vijana wadogo kama ninyi, akasema kwa ukali Dr. Robert.
Bado Matayo aliendelea kumtizama tu bila hata kumsemesha chochote kile. Vijana, na hakikisheni mnajiweka katika hatari kubwa sana kwa hiki mnachokifanya, kwani mpaka hivi sasa tayari vyombo vya ulinzi vinafahamu kwamba niko hapa na muda wote ule mtavamiwa hapa na adhabu mtakayoipata ni kubwa sana. Hata hivyo naweza kuwasaidia kama mtajutia kosa lenu na kunifungua haraka sana. Akasema Dr. Robert na kumtazama Matayo ambaye alikuwa amekaa karibu yake akimtazama bila kusema chochote kile. Dr. Robert akapandwa na hasira. Say something bastard. Akimaanisha kwamba sema kitu mpuuzi, akasema kwa hasira kwa ukali sana. Nani ambaye kawatuma mnifanyie hivi? Anawalipa kiasi gani kwa ujinga huu mnaofanya? Akauliza tena kwa ukali. Dr. Robert, naomba uwe mtulivu mzee wangu. Hatuna shida kubwa na wewe, ila tumekuleta hapa kwa kutumia njia hii. Tunahitaji kuweza kuzungumza nawe kuhusu masuala fulani hivi muhimu sana. Hakuna yote ambaye anafahamu kama uko hapa na wala hakuna yote ambaye atakayekuja kukuokoa. Hivyo ni kitu kimoja tu ambacho kitakachokuokoa na kukufanya utoke humu salama ni ushirikiano wako kwetu. Tupe majibu ya kweli kwa kile tutakachokuuliza. Ukifanya kama tunavyokuwa tunataka utatoka hapa salama salimini, lakini ukileta ukaidi na kiburi na kuhakikishia kwamba hautatoka salama hapa ndani. Hautaona tena jua la kesho na mipango yako yote hautaikamilisha. Akasema Matayo, na sura ya Dr. Robert ikaonesha uoga mkubwa, hasa kwa namna Matayo alivyokuwa anazungumza kwa kituo bila wasiwasi wowote ule. Nadhani jambo la busara endapo kama tutajitambulisha kwako sisi ni akina nani ili tuende sawa. Mimi ni Matayo Murumbi. Nimewahi kufanya kazi katika idara ya ujasusi wa taifa, lakini kwa sasa hivi nafanya kazi zangu binafsi. Yule pale anaitwa Camila Snow, anatokea Marekani na anafanya kazi ya FBI. Kwa pamoja tunafanya kazi ya uchunguzi tuliopewa na Rais Dr. Vivian, hivyo kila tunachokuwa tunakifanya rais ana taarifa nacho. Dr. Robert akaonyesha mshtuko mkubwa sana. Rais ndiye ambaye amewatuma mnikamate na kunileta hapa? Akauliza kwa ukali. Hajatutuma tukukamate, ila tunatekeleza kazi aliyotupa, na kwa hiyo ana taarifa sisi kukuchukua na kukuleta hapa. No, that is not true, akasema Dr. Robert. Kama uamini sasa utaamini hapo baadaye. Baada ya kutufahamu sisi ni akina nani, tuelekee katika mazungumzo yetu. Narudia tena kukuomba Mheshimiwa Waziri kwamba tunafahamu kila kitu kuhusu wewe, kwa hiyo usisubutu kutudanganya. Usijaribu kutuuzi, kwani utaomba ukutane na mtoa roho kuliko kutukorofisha sisi. Hatuna huruma tunapokuwa tupo katika utekelezaji wa majukumu yetu. Hivyo ni tahadhari tumekupa hiyo, akasema Matayo. Go to hell, akamaanisha kwamba nenda kuzima, akasema Dr. Robert. Na Camila ambaye alikuwa amesimama akiwa na kompyuta yake akainua kichwa na kumtazama Dr. Robert. Matayo akatabasamu na kukaa sawa kitini, kisha akasema, tutaona nani ambaye atakayekuwa wa kwanza kwenda huko unakonitaka niende, akasema na kumtazama kwa macho makali. Tayari alikuwa amekwisha anza kukasirika kufuatia Dr. Robert kuanza kuonesha kiburi. Dr. Robert, kwanza kabisa nataka kukujulisha kwamba Olivia au Tausi kama anavyojiita hayupo tena duniani, amekwisha fariki, na kama hautakuwa na ushirikiano kwetu basi wewe ndio utakayekuwa unafuata. Sura ya Dr. Robert ikaonesha mshtuko mkubwa sana na uso wake ulikuwa umelowa jasho. Matayo akaendelea, Olivia au Tausi tumegundua kwamba alikuwa ni jasusi kutoka shirika la ujasusi la CIA na amepandikizwa Ikulu kwa kazi maalum ya kumchunguza rais. Marekani wamekuwa wanamchunguza rais wetu kwa muda mrefu sana toka angali akiwa anasoma chuo kikuu nchini humo. Walimpandikiza jasusi mwingine anaitwa Nathan na akaanzisha mahusiano ya kimapenzi na Dr. Vivian, na huyo Nathan kwa sasa hivi ni marehemu. Baada ya Nathan kupotea, ameletwa tena huyu hapa Tausi au Olivia ambaye ndio jina lake halisi. Tumegundua kwamba jana jioni Tausi aliwasiliana na wewe pamoja na balozi Abraham Craig na mkakutana nyumbani kwake. Leo hii asubuhi umewasiliana naye tena, na hata mchana pia ulikuwa unawasiliana naye bila kujua kama ulikuwa unawasiliana na mimi hapa, kwa tayari Tausi alikwisha kufa. Tumekuta ramani ya Dar es Salaam chumbani kwa Tausi, na katika kompyuta yake tumekuta kuna ramani ya uwanja wa ndege wa Julius Nyerere. Nimewasiliana na Balozi Clerk kwa kutumia simu yako na akasema kwamba vijana wako tayari wanakusubiri kwa maelekezo, kwani mtu wenu anakaribia sana kufika. Nataka utueleze nani ambaye mnamtegea kuwasili na nini mpango wenu, akauliza Matayo. Dr. Robert alikuwa ameinamisha kichwa. Dr. Robert, nadhani umenisikia, naomba unipe jibu. Nani ambaye mnayemtegemea kuwasili na mna mpango wenu ni upi ambao mmekuwa mnauandaa wewe pamoja na Balozi Clerk? Akauliza na Matayo, lakini Dr. Robert hakujibu kitu. Matayo akaita Kamila na kumpa ishara kwamba waende nje. Huyu hataweza kutueleza chochote kile kwa kuwa ni mtu wetu wa muhimu sana. Hatupaswi kutumia njia zetu za kumhoji kwa kumtesa, kwani tunaweza kumuumiza wakati bado tunamhitaji. Kuna mambo mengi sana ambayo tunapaswa kuweza kuyafahamu kutoka kwake, akasema Kamila. Anaonekana kuwa kiburi sana, lakini kiburi chake leo kitakwisha nakwambia, akasema Matayo. Matayo, nina wazo, akasema Kamila. Kama nilivyokuwa nimesema kwamba huyu Robert hataweza kutueleza chochote kile kwa sasa hivi, na hatupaswi kabisa kutumia njia zetu za kumfanya huyu mtu aweze kufunguka na kufungua mdomo wake, kwani ana taarifa muhimu sana za kutusaidia. Hivyo Ushauri wangu ni kumlazimisha aongee tu kwa kutumia familia yake. Wakati ukimhoji mimi nilikuwa nadukua taarifa zake. Nimegundua kwamba ana watoto wawili mapacha wanaitwa Juliana na Juliet, wanasoma St. Patrick International School. Tuwatumie watoto hao wawili kumlazimisha azungumze. Tumtishie kuwazuru wanaye na hata kubali kabisa watoto wake wazurike na atasema kila kitu, akasema Kamila. Ni wazo zuri japo sipendi sana kuweza kuhusisha watoto katika mambo kama haya, lakini kwa hapa tulipofikia hatuna lazima tufanye hivyo. Ngoja niende huko mimi mwenyewe. Wewe utaendelea kuwachunguza tu hawa jamaa tujue ni akina nani na wametoka wapi na kwa nini wako hapa nchini, akasema Mathayo na kuelekea chumbani kwake akajiandaa haraka haraka. Alivaa suti nzuri nyeusi akachukua gari jingine la kifahari miongoni mwa magari yake sita, na kabla hajaondoka akatafuta namba ya simu ya shule anakosoma watoto wa Dr. Robert, na kwa kutumia simu yake ya mkononi akapiga akaomba apewe namba za mkuu wa shule, akapewa, na akaipekua simu ya Dr. Robert akaiona ile namba ya mkuu wa shule ipo. Akamwandikia ujumbe mfupi akimjulisha kwamba anamtuma mtu kwenda kuwachukua watoto wake Juliana na Juliet, kuna dharura ya kifamilia. Alipokuwa ametuma ujumbe ule akaondoka. Mpango gani ambao Dr. Robert na Marekani ambao ameupanga kutekeleza? Nani ambao anategemea wasili leo? Haya ni masuala ambayo alikuwa anamuumiza sana kichwa Mathayo. Dr. Vivian amezungukwa na nyoka watupu yani. Dr. Robert ni mmoja kati ya watu wanaoamini sana mno. Hata ilikuwa serikali tumekuwa anataka kumfanyia uchunguzi. Rais alikosea sana kunizuia mimi nisimfanyie uchunguzi Dr. Robert. Afahamu mtu ambaye anayempigania ni mtu aina gani. Huyu ni mtu mwenye sura mbili na inawezekana Dr. Vivian hajalitambua hilo bado. Yeye anaifahamu sura moja tu ya mtu mwadilifu na mzalendo anayefaa kuwa hata rais wa nchi. Sura pili imejificha na inahitaji kazi ya ziada kuweza kuingamua. Lakini kwa sasa hivi tayari nimekwisha ingamua na sina shaka kwamba Dr. Robert anashirikiana na CIA. Kupitia kwake tutaweza kupata mwanga kuhusiana na huu mtandao ambao CIA wameujenga hapa nchini na nini kusudi lao. Akawaza na kukumbuka kitu. Mpaka sasa hivi sijapata mrejesho wote kutoka Peniela. Ana tatizo gani huyo? Aliniambia kwamba nipigia simu lakini mpaka sasa hivi bado sijapata simu yake. Ngoja basi niendelee kuvuta subira, inawezekana bado hajakamilisha ile zoezi lake. Anahitaji muda. Mathayo akaondolewa na mawazoni baada ya simu yake kuita. Zilikuwa namba ngeni kabisa katika simu yake. Akatazama vizuri akagundua kwamba ilikuwa namba za Dr. Robert. Akajua lazima atakuwa ni Kamila. Akapokea. Halo, akasema Mathayo, ni mimi Kamila hapa. Nimelazimika kutumia hii simu ya Dr. Robert. Usijali Kamila, kuna tatizo lolote? Nimechunguza majina ya wale watu tuliokuwa tumeyakuta katika mkoba wa Dr. Robert. Nimegundua kwamba yale sio majina yao halisi, ni majina bandia. Wale wote watatu ni raia wa Korea Kusini. Nimewasiliana na yule rafiki yangu wa kule Marekani anisaidie kutafuta taarifa zao kama wanashirikiana na CIA ama vipi. Ninapata wasiwasi inawezekana wakawa wanashirikiana na CIA. Kazi nzuri sana Kamila. Endelea kuwafuatilia tujue kama nao ni CIA. Mimi nakaribia kuweza kufika katika shule wanakosoma watoto wa Robert. Ukipata taarifa yoyote ile kabla sijarejea basi unijulishe. Sawa Mathayo, nitafanya hivyo. Akasema Kamila na kukata simu. Hawa jamaa wanazidi kuniumiza kichwa. Kuna kitu gani ambacho anakipanga hapa Tanzania? Wametoka wapi na kwa nini watumie majina bandia? Hata hivyo lazima tutajua kila kitu wanachokipanga. Haitaanza siku ya kesho kabla kila kitu hakijawekwa wazi. Akawaza Mathayo, akapunguza mwendo wa gari na kukata kona akifuata barabara inayoelekea katika shule ya kimataifa ya St. Patrick. Toka kwa mbali shule iliweza kuonekana vizuri kabisa na uzuri wake. Hii ni shule ya kimataifa hasa na ndio maana unasoma watoto wa wazito tu. Akawaza Mathayo akifurahia mazingira ya ile shule. Akafika katika geti la shule akafunguliwa na mlinzi ambaye alikuwa amevaa sare za kampuni binafsi ya ulinzi. Mathayo akashusha kioo na kusalimiana na yule mlinzi ambaye alikuwa anataka kufahamu shida yake. Mathayo akajieleza kwamba anatoka kwa waziri na wa mambo ya nje na mkuu wa shule tayari ana taarifa zake. Yule mlinzi akaingia katika kibanda chake na kuchukua simu akapiga katika ofisi ya mkuu wa shule na kuuliza kama mkuu wa shule ana taarifa za mtu kutoka kwa waziri wa mambo ya nje. Akaomba mruhusu apite. Mathayo akaruhusiwa kupita akaelekea liliko jengo la utawala iliko ofisi ya mkuu wa shule. Aliegesha gari katika maegesho ambayo ilikuwa karibu na jengo la utawala, akashuka na kufuata kibao kilichokuwa kimemfikisha katika ofisi ya mkuu wa shule. Aligonga mlango wa ofisi ile na sauti ya mwanadada ikamruhusu aingie. Akutana mwanadada mmoja hivi mweupe mwenye nywele nyeusi zenye kung'aa kweli kweli. Wakasalimiana na Mathayo akawa ameomba kuonana na mkuu wa shule ambaye tayari alikuwa na taarifa zake. Bila yule mwanadada akawa amemruhusu Mathayo afungue mlango wa mkuu wa shule, akawa ameingia pale ndani na kukutana na mama wa makamo hivi Akamsalimu kwa adabu na kujitambulisha kwamba ndiye aliyetumwa na waziri wa mambo ya nje ya nchi. Mwalimu yule hakupoteza muda, akainua simu na kupiga simu kwa mwalimu wa darasa na kumtaka wapeleke wale watoto wawili ofisini kwake tayari kwa kuondoka. Haikupita muda mrefu Juliet na Juliana akawa amewasili. Mathayo akawa amekabidhiwa na kuagana na mwalimu mkuu pamoja na yule katibu muktasi wa mkuu wa shule, akiongozana na wale watoto hadi katika gari lake la kifahari. Akawafungulia mlango akaingia ndani na kuondoka pale shuleni. Sipendi sana kuingiza watoto katika mambo kama haya, kwani wao hawana kosa lolote ile, ila kuna nyakati ambazo inatulazimu kufanya hivi ili kuweza kupata taarifa za muhimu. Dr. Robert anazo taarifa za muhimu sana, lakini hataweza kuzitoa bila kutishia maisha ya watoto wake. Akawaza Mathayo huku akiwa anatazamana na wale watoto wawili mapacha wazuri wakiwa wamekaa kiti cha nyuma wakiwa hawana wasiwasi wote ule. Watoto changamfu sana ese. Unanikumbusha mwanangu ana Maria. Baada ya sekeseke hizi kumalizika lazima niende pale kumtembelea na kujua maendeleo yake, akawaza mtaalamu Mathayo. Aliwasili nyumbani kwake, akaribishwa ndani kwake na wale watoto, akawa amewapa vinywaji na kuwadanganya kwamba baba yao atawafuata pale muda sio mrefu. Kamila, kuna kingine chochote kile ambacho umegundua kuhusu wale jamaa? Mathayo akauliza. Hapana. Bado sijapata mrejesho wote kutoka kwa wale rafiki zangu wa kule Marekani, akasema Kamila. Sawa. Muda unakwenda mbio sana, hatujui huyo mtu wanayemtarajia atafika saa ngapi. Ni wakati wa kuanza kutafuta majibu. Waleta watoto chumbani kwa baba yao, akasema Mathayo. Mathayo, naomba kwa vyote vile itakavyokuwa tusiwaumize watoto, akasema Kamila. Nalifahamu hilo Kamila, lakini ikinilazimu kuweza kuwafanya chochote kile ili kumfanya Dr. Robert atupe kile anachokihitaji kwa kukisikia, basi nitafanya, ila nitajitahidi kujizuia kutofika huko. Tusipoteze wakati Kamila, waleta watoto chumbani, akasema Mathayo. Alafu kama itangulia chumbani aliko Dr. Robert akafungua mlango na kuingia ndani. Dr. Robert alikuwa amejilaza kitandani bado akiwa amefungwa pingu mikononi. Alipomwona Mathayo akainuka na kukaa. Hello Dr. Robert, nimerejea tena lakini safari hii siko peke yangu, nimekuletea wageni, akasema Mathayo, na mlango ukafunguliwa. Kamila akawa ameingia ndani akiwa ameongozana na Julian pamoja na Juliet. Dr. Robert alihisi roho yake inataka kumtoka baada ya kuona watoto wake wako pale. Watoto wake nao wakashtuka, wakataka kumkimbilia baba yao, lakini Kamila akawazuia. Daddy, what are you doing here? Akauliza Juliet. Dr. Robert akataka kusema kitu akashindwa. Midomo ikabaki na mtetemeka, uso ukaloa jasho. Akamtazama Mathayo kwa hasira na kutaka kuinuka. Mathayo akatoa bastola na kumtaka atulie. Watoto wale walipoona baba yao ameelekezwa bastola wakaanza kulia. Kamila akawanyamazisha na Dr. Robert huku akitetemeka kwa hasira akasema, ndio. Alisema kitu gani msikilizaji? Tutakuwa na majibu ya kutosha katika sehemu ya 5 ya msimu wa pili wa simulizi tamu iitwayo Football. Mambo yanazidi kunoga, lakini mwisho wa siku lazima ukweli ujulikane, lazima tuweze kuwadhibiti hawa watu. Je, tunaambiwa kwamba anayekuja mara hapo wewe unajua kwamba ni waziri wa mambo ya nje wa Marekani, na kuja kwake hapo ni kuja kuuawa, na wanaomuua ni wa Marekani ili kesi wapakizie Korea Kaskazini. Lakini Mathayo Mulumbi ameshaingia katikati ya mipango yao tayari, kwa sababu mtu ambaye ni kiunganishi wa mipango mzima ni huyu hapa. Alikuwepo Tausi, lakini akawepo huyu hapa Dr. Robert, lakini yuko mikononi mwa Mathayo na anatakiwa kuongea ukweli na watoto wako mbele. Alitaka kuongea kitu, tutajua katika sehemu ya 5 aliongea kitu gani. Ndani ya S Mix hapo iko mpaka mwisho kabisa sehemu ya 10 ya msimu wa pili ambao ndio mwisho kabisa wa simulizi, hakuna msimu wa 3. Patrick CK ndo mtunzi, director ndo anayekusimulia. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni ya 5, kujua nini hasa kiliendelea ndani ya The Football.